Hey, yo, what's up, Tribe Mates? I go by the name Cultures, and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 43. Manze, niko na the one amazing, the turntable guru, manze, the award-winning
Alo, alo.
Man.
Alo, alo, alo.
DJ of the year, man. Eh?
Hey.
The regional DJ of the year. That's title to hold.
Alo.
TV
Kabisa.
TV personality of the year.
personality. We.
Kote kote bana.
DJ
Man jo.
Hata actually kuna zingine umesahau.
Kryptic on episode 43, man.
Walai.
Wacha niongeze.
Sawa sawa. Cheki, naweza anza sasa vizuri vizuri.
Eh, unaweza anza. So unaweza jipiga yako.
Hapa refill, man.
Wagwan wagwan, I go by the name DJ Kryptic, the Turntable Guru, aka Mr. Vibes Like Voodoo, aka Mr. Smirnoff Don, aka Mr. Mdundo.com, aka Father Mos Official DJ, aka Ndovu Kuu Official DJ.
Ah, ah.
Halo, halo.
Hizo zote ni titles.
Hello, hello.
Hakuna mculture.
Hey. Nimesikia. We wacha wewe, mambo gani, man?
Only host Tribe 18. Eh, unafaa utafute title zingine.
Mwalimu acha hizo.
Sasa huwezi sema kukuwa Chelsea supporter ni title.
Kweli.
Sasa unajua mimi ndo nimekama. Kryptic manze ni nguru.
Man.
Sikia tu jina.
Jo, ni guru by the way.
Nguru inamaanishanga master. Unaona?
Master.
Yeah.
So Kryptic yeye ni nguru kwa hii segment manze.
Art master manze, craft
Kabisa.
Entertainment.
master.
Yeah.
Kwanza yeye ni craft kwa sababu it's not about DJ only. Unaona bado yeye ni producer,
Exactly. Jo,
Maze.
music consultant.
Maze.
Hey, tuongeze gani nyingine hapo? Niona bado anataka kusign wasanii.
Manager wa wasanii. Eh, niliona pia.
Jo. Na kuna zingine nitawashow tukiendelea na riba, tusiwapeane
Zita develop Hey.
Kabisa.
mapema sana.
Manze, if there's a DJ I've seen win big, ni DJ Kryptic manze.
Man, man.
Manze. Mimi nilikuwa introduced kwake na DJ Teddy.
Nice.
Na Top
Top G, top top.
Top G, Top G.
G, Tribe Mates, top top.
Top top.
Top top in the building, top top.
Man.
Wapi Teddy?
Wapi Teddy? Teddy utubamba ni aje?
Nice one.
Wallahi.
Hata yeye ndio official Tribe 18 DJ.
DJ. Eh, by the way.
Yes.
Yeah, man.
But then afaongezea kwa CV.
Kwa sino.
Eh, itampea kazi.
Ni mboka.
Itampea kazi vibaya.
Mboka dobo. Welcome on the set, Maji.
Kweli, kweli. Thank you so much for hosting me.
Manze, it's a pleasure to have you here, man.
Man.
I'm happy to be here.
Jo. Sasa tunataka tuanze kudive kidogo kidogo hivi
Yes, sir. Uh-huh.
Kweli.
tujue maneno yako. Unajua wewe uko na maneno mingi huku.
Hata tunafaa kwanza pia tumpige tu hype kidogo manze. Unajua mimi niligrow nikijua sasa mdundo sasa ndo the thing.
Yeah.
Ile time sa high school ilikuwa tukienda shule kila mtu ako na flash yake. Una download mangoma sasa
Haukuwa na Spotify.
Yeah.
tujue nani ako na flash kali manze, na ilikuwa site ni mdundo.com man.
Top.
Sasa juzi nimeangalia naona wewe ndo the official and manze like man, we ni G, we ni top.
Top G, Top G. And
Eh, we ni top top man.
Hiyo nayo. Your flowers, nikwambia offset nitakupea your flowers on set.
Eh. Jo.
Flowers zako tumekupea.
thank you, thank you, thank you, maze.
Yaani wewe unafaa kuwa unajifeel ukiingia kwa building hivi unasema manze, there's no need to introduce myself, man.
You deserve. Ana deserve. Ana deserve.
I'm humble, maze.
You know.
Ni God, ni God, maze, ni God, maze.
Ni God was.
Ah, si go
Na uniga
Siku zombo.
mtuambie ukweli.
hukuanga humble kwa camera. Acha nikwambie kitu niliona.
Yeah, by the way.
Kwa camera, Kryptic is the most humble guy.
Humble. Then ako na castingo tu kamoja, sijui sitakafanya saa hii. Najua nimewatch mix zako.
Kasali kamoja.
Kuna kasta. Sasa sijui kama director wako anakuambia,
Inaitwa ni go to move.
Ni God tu, hiyo tu.
kamera iko kwako saa hii juu. Kuna venye unasimamanga tu na yeah.
Bas, nakishafanya hivyo.
Alafu unarudi tu. Yeah.
Either aongee ama arudi kumix.
Ni kuna fala fulani tu ndiye alinifunza hiyo dance.
Inanipa ile vibe ya
Na ako tu hapa.
Na hiyo fala naijua. She's neat.
Noma.
Mnoma, man. So mi nataka tuanze kudive in na your story manze.
Yes, sir.
Sure.
Nataka kujua in person. Unajua watu wengi hawajui hata Kryptic yeye ni nani, yeye ni mzaliwa
By the way.
Maze.
wapi, katokea wapi.
Jo.
Kweli.
Mi najua tu story yako ya pwani pekee. Alafu tunaendelea sasa from there.
Bana.
Sasa tunataka tuanzie kule, waelewa?
Nataka tuanze from the beginning.
Kule
Oh, from the beginning.
Yeah.
kwenyewe mbingini ningi.
So Kryptic anaitwa Steve. Hiyo ndio official, hiyo ndio jina ID.
Ona jina ya Bible.
Yako sasa.
Steve, si Steve wako kwa Bible.
Steve alikuwa stoned to
Steve, by the
Alikuwa anapenda tu kuwa
death.
yeah, exactly.
stoned.
Ah, top top. Alikuwa tu anapenda kuwa stoned kila saa yani.
Anyway.
So Steve wa saa hizi
So Steve alizaliwa Eldoret, born and raised Eldoret, place fulani inaitwa Kapsoya.
LD Kapsoya.
Exactly.
Nyi ndo mko kwa gava saa hii man.
Ngori. Fani manze.
So all my life nime school, so born and bred, nime school in Eldoret, primary, and
LD.
Before hata primary, ilikuwa nursery school.
Sure.
Nilikuwa nursery school fulani na msicheke, sawa. Ilikuwa inaitwa GK Prison Nursery.
Atacheka. Rada.
Like ni place.
Lakini wacha nikuulize.
Ungesema tu tucheke.
Aha.
Unajua unakaanga gangster gangster hivyo. Tuseme tu ulifanyanga crime ukiwa hata mdogo, crime yenye bado ungekuwa sentence ama iko kwa family.
Ama iko kwa family. Inaweza kuwa si yeye ni mzazi.
Crime yenye mi hufanya tu ni kuwabamba, but anyway,
Walai, na kutumix, kutuchanganya
Yeah, top top.
it was a nursery school ilikuwa karibu na GK Prisons.
na prison.
So jua nikawa likosa jina ama waliona tu that's the best name ama strategic, wakaamua kuiname hivyo.
Sure.
So ilikuwa na nursery and primary school na ilikuwa hadi na seko,
Primary school.
Wow.
unacheki. But sasa nikaanza, it was mad.
Hey!
So yeah,
Si ndio nacheki. So I was actually I had this thought that kuna prison iko hapo. You know, kukiwa na prison
of course,
Kuna prisoners.
kuna civilization ya masanse hapo
Exactly.
yeah.
nini nini, so kuna ka community fulani kana grow, then hizi mashule zinaanza kutokea pale hivyo. Is that the case?
Aha. Of course, and I'm so glad maze, this is the first time I'm getting to like kuongea. Hii ni kama CTA yetu maze.
Oh. Ah, ongea
I'm getting to
Nice.
ikutoke.
Top top.
Ongea ikutoke sasa.
share each and every single thing.
Uko home.
Okay, kutoke.
So see, it was a public school. So before ni transfer to a private school hapo class 5, nilikuwa hiyo public GK prison.
Sure.
So hata tukienda kuchota maji, kuosha daru, nini nini, ilikuwa una come across the inmates, nini nini, wanakuwa guarded, unaona, and it was a male and female prison.
Sure. Female prison, oh sure.
So yeah, so tukasukuma hapo hadi class 5, then my parents decided to transfer me to a private school.
Waliona hapo ni ngori.
Buda,
Jo manze. I can imagine the traumas manze.
Ulikuwa una fumble.
culture shock, wacha trauma, culture shock.
Eh, jo. Hey.
So unajua nimetoka a public school, nimeenda private school yenye wasi wanakuwa dropped, wasi wanakuwa dropped na their parents na their private vehicles maze, kuna wasi wanatumia basi and all that.
Yeah, man. Yeah, I can imagine.
Lakini mimi unajua, hey, kijana anapiga the kalesa hapo naye, eh?
Yeah, manze.
Kutoka kejani hadi shule umezoea.
Because it was a good performing school, na mi niliambia tu wazae, mkinipeleka tu forget about the rest, so I'll handle.
Tapiga.
So hiyo culture shock ilikuwa nini nini, because you meeting audience, mabeshte zako wote wenye mlikuwa nao public school si the same people wenye
Jo.
Yeah.
Kweli.
ni mabombe as fuck.
Ata in terms of personality they do things
Eh, was a different man. Exactly.
Yeah,
different.
Eh, sure.
exactly. But either way tulimanage ku acclimatize nini nini, tukapenya, tukamada hapo class 8, tukaingia bado, though the first term of class 8 niliingia boarding school.
Kupenya. Hey.
Si boarding school, ilikuwa na boarding, so alikuwa amesema ni compulsory
Oh, bedhe.
Kukaa boarding.
For class 8.
kukua boarding juu
Eh, inakwanga na hiyo ujinga mashule nyingi.
Ilikuwa your first time kuingia boarding sasa.
it was my first time.
Damn. Hiyo chance haikuangi
Nilikaa huko 2 months, hata si one term, 2 months.
2 months. Eh.
ukasema iwezi.
Nikasema tu wacha ni operate from home. I saw, and sasa from there nikaenda bado day school in high school, Uasin Gishu High School mazee.
So before tuende high school, your most memorable primary life ilikuwanga moment moja tu.
Hey. Moment.
Wa ziko kibao. Cheki memorable kabisa, mi ndio nilikuwaga bell ringer.
Out of 1,000 things I could think of, Beringa isn't one of them, man.
Eh.
Walai nilikuwaga bell ringer, then nilikuwa at some point, unajua mi ni mlunje mazee, so ina adjust.
Bedhe.
Wasi walikuwaga na lunch, lafaa uende saa 7, wale na
Eh, unaiweka 1240.
12.
12:45.
Eh, nimejua.
Juu
Nimejua tu.
So ulikuwa unawachezea kiwewe.
nilikuwa nawapanga hiyo nayo nilikuwa
So umezoea kuchezea watu kiwewe.
siku zombo.
Ilitokea na huko.
Ilianzia huko.
Nimeelewa mbona unapenda sound effects.
Umecheki? Alikuwa anacheza na bell.
Alikuwa anacheza na bell tu hivi. Eh, tu, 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 tu.
Tin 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 tin.
Eh.
Yeah.
Ngori, nice. So uka transition sasa ukaingia high school. High school iliingianga?
Tukaingia Uasin Gishu High School, iko tu hapo Tao.
Uasin Gishu High School.
So it's a provincial school, ina perform fiti sana as well. So tumezoza hapo for 4 years, 5 years, alafu
Ulikuwa average student, chopi, ama ni
cheki,
Ama huko tu,
backbencher
acha nikwambie,
ama huko tu, huko tu.
ndani ya S class.
Sa music.
mi naye nilikoga Rui, hiyo naye siziwachocha. Mi nilikuwa
Yeah.
Unakaa mrui tu.
backbencher tu huko.
Yeah, so everything went on smoothly. Tukazaza. Then unajua hii ni high school, alafu unajua ile hit na hiyo psyche huko high school.
Yeah, sure.
Then uko day school. Mnatoka shule, mnaenda kucheza PS ndio muende home.
Mm, okay.
Mkifunga ama
Si every day mnatoka shule 4.
what uliingia anini a day school?
Ilikuwa day school?
Day school, high school.
Hey.
Damn.
Yeah.
Provincial day school. Hiyo nao lazima ikuwe ni shule kali hiyo.
Ni genje.
Kali. I'm thinking
Na ni mixed ama ni boys
Nani
unacheki
alone? Na ni mixed.
mix.
Ay, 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 ay.
Hello.
We?
Nani mix?
Kryptic, so
Magoshodo,
Ziet.
kumbe ulianza
magoshodo.
Ah.
kucheza na wao pale kitambo magoshodo.
Hii time bado ni Steve, si nini?
Hiyo ai.
Before anze kucheza na Deka alianza kucheza na mamanzi wenu.
Bado ni Steve.
Story hata ya vile jina Kryptic ilikam bado tujafika huko, unaona?
Bado hatujafika. Bado tuko Steve. Wow.
But nilikuwa naitwa primary okay, my official name ni Steven Ogonda.
Tuko kwa Steve bado.
So normally hiyo Ogonda ilikuwa tu ina capture wasee. So everyone ilikuwa inaitwa tu Ogonda, Ogonda, Ogonda.
Bana jo umesema Uganda, I'm like that's so unique. Hata hiyo naweza kaa hivi and there's no one in my contact list yote anaitwa hiyo jina.
Yeah, exactly. Ni unique. Hiyo nayo ni unique.
Exactly.
Ni unique.
Na I value uniqueness because hata Kryptic ni very unique.
Yeah, by the way, yeah.
Usearch wapi?
Man.
Huwezi ipata.
Hata ukiingia Google usearch Kryptic.
Yes, sir.
Kryptic ni mjamo.
Ni moja tu.
Ni mjamo, hakuna mwingine.
True story.
Ukiingia pale usearch Mcultures. Lakini hebu enda usearch Mwalimu Pinto.
Hata usisearch. Ako.
I'll do that after the pod.
Eh, walai, ako mnoma sana.
Crazy, crazy, crazy.
So bado yani unaniambia nyi mlikuanga tu freestyle pale high school nini?
Freestyle, brother. So, though all our meals tulikuwa tunapewa shule, but normally ilikuwa tu ikifika 4 ndo mnakuwa allowed kutoka completely mkienda gate.
Kutoka sasa
But on Friday, si unajua ilikuwa na different religions. So kulikuwa na Christians, kulikuwa na Muslims na kuna Indians.
Yeah. Muslims.
Oh.
Wow.
Kulikuwa hadi na mapantre.
Hadi Wahindi.
Kulikuwa na mapantre.
Hey.
Kusema tu kweli sija interact na wao. Walai,
Wahindi.
Walai.
walai.
You have a long way, man.
Wase roho safi sana
Wacha.
Eh, wanakwanga wazuri.
brother. Well, alikuwa anapiga hapa red dots.
Looking forward to.
Hey.
Anyway, that aside. But on Friday, so ilikuwaga ile time yenye Muslims wanakuwa allowed kwenda during the lunch hour for exactly.
Kwenda nini? Prayers and stuff.
Sasa si unatoka nao. Unatao, mnazoza.
Unatoka nao we ni Mkristo ama we ni Muislamu?
Muhammad Oganda.
Ama nakupata kwa mosque umepiga magoti venye wanafanyanga, lakini shati yako pale inasema I love
Azi
I love Jesus.
Jesus.
ni vile tu mnatoka wote, au wanapiga left, unapiga right. Wanaenda machom zako, au wanaenda. It was just
Oh.
Goal ni kutoka yani.
ile
Goal ni kutoka chuo.
juu kutoka lazima ma live out nini
Nice.
Exactly.
nini. So but eventually actually ilikuwa crazy vile I managed to hadi manage kuqualify kwenda campus. Na hiyo time ilikuwa inaitwa JAB.
Wow.
Unaona, because cheki manze, there was too much activity in terms of kujibamba.
Because wewe unapiga hesabu day school.
Wallahi.
Daily lazima uko na means of having fun.
Hizo zilikuwa enzi gani hizo, like the nini?
Daily lazima hata kama una ganji utajibamba.
Unajua kuna time high school ilikuwa okay, mi husikia but nasikianga wasinyo alikuwa na school hapo 2012 to nini, walikuwa high school 20, like ile time saa redeem ilikuwa redeem.
Si ndio basi.
Hiyo saa time ndo high school, nasikianga hiyo time ndo high school ilikuwa high school sasa.
Ilikuwanga high school.
Ni hiyo time.
I'm telling you, enzi za
Ah, basi
Ni hiyo time.
Vybz Kartel, DJ Kalonje.
kama hiyo time ka uliqualify manze, lazima wewe ni G, eh?
Kuna hizi mix za nani, Demakufu.
Dema kufu.
DJ Lighter,
Na Lighter.
Yeah,
Hot
You know,
ilikuwa
Grabber.
Hot Grabber.
oh, ah, nice.
Sasa
Ndo hizo
Hot
waje Hot Grabber.
maenzi.
Grabber, man.
Ah.
Hot Grabber.
Hiyo time ndo kama demu juu kutoa una body shamiwa, unakuwa tu body
Lazy body na wana lazy body.
Na ujue wase hizi kama ni shule ya maboys walikuwa na ngoja day ya funky ndio wa enjoy.
shamed. Eh. Funky, exactly. Man.
Ndio waingie.
Sisi imagine ni day school but bado tuko na entertainment every single Friday before mwende home.
Sure. Wow.
So magoshodo hapo wanajibamba nini nini, si pia tunajibamba. Sometimes tunaitisha, we are a mixed school but si maboys tumedecide now kudate dem mwenye ako the same, uko naye the same shuleni, we ni failure.
Shule. Eh, by the way, ukweli.
We ni failure.
Tuko na sister school
Hiyo nayo ni ukweli.
Man, wait.
ilikuwa inaitwa Loreto Convent Gatunda.
Na sasa wako na brother school ama wametulia tu?
Loreto.
Mademu wenu sasa wa shule yenu wako na brother school?
Oh, hawajai jaribu.
Hiyo ni kucheat.
They never tried.
Hiyo ni kucheat.
Hiyo ni kucheat.
They never tried. Hiyo ni kucheat.
Eh, hiyo ni kucheat.
Yeah.
So hapa high school ulikuwa una engage in any activities?
Of course.
Like in terms of sports wise.
Sports wise manze sikuwagi very active honestly, walai. Ilikuwa inakalia tu too much work.
Teddy alikuwa ameingia ruji wewe. Unacheki Teddy anajifanya bazu anaingia ruji. Alipiga stool siku ya kwanza.
Alikuwa amedanganywa Ruju ako na special meal.
Nataka
Akasema jaribu.
atawatch hii story, akiwatch hii pod. Fast forward alikujaga kampo manze, alikuja sasa kula mabeach. Tukiwa hapo hata si six pack, ni four pack.
Mabist exactly manze.
Akakuja huko ako kwa beach anaturekodia hivi ba.
God damn. Hiyo story aliskip. Aliskip, hakutuambia hiyo kwa episode yake.
Hakuwa show.
Hakutushai.
Kijana anaenda beach ati anarekodia hiyo basi matupa, mafopa.
Mafopak.
We
Niko na yeye pole pole.
top top.
Ah, that is bad.
Crazy. But hiyo ni fast forward. So
Ni fast forward.
Sure.
back to high school. So the main thing nilikuwa na participate in ni nilikuwa by the way, nilikuwa naonekana shule third term peke yake.
Wow.
Mkikaribia kufanya nini?
Why first term niko drama.
Sio ni activity, ulikuwa unaingia drama.
But second term niko music.
But wow.
So
Drama na music zilikuwa zinaenda the same.
Uko engaged. Hizo ni drama ni first term, nini music ni second term.
hazikuwa zinaenda the same. Zilikuwa na different second term, yeah.
Music fest ilikuwa second term na drama ilikuwa
Na
Eh, drama ilikuwa
first.
drama ilikuwa first.
first term. Eh, drama ni zenye wanaekanga ma backdrops huku nyuma and
Nimesahau mbio aje.
Exactly.
Wanawatch kama za kitambo like oh.
yeah.
So ilikuwa zote mbili.
Ilikuwa zote mbili unasema.
Wewe ni je.
Ushaikuwa na inspiration ya kuwa mwimbaji kidogo?
Actually, in my next life, in the next life, I will lie.
I saw it coming.
I saw it
Nilitry hapo kuandika.
Uli try.
coming.
I was supposed to be a rapper lakini vitu nilikuwa naandika my guy.
Unajua while scrolling your pages, I met one of the nini. I don't know if it was an advert or actual real song, but ulikuwa una rap. I was like, wait a minute.
Who is this?
What's this nigga? I recall ilikuwa ni advert. Na hiyo advert iko fiti, ilikuwa imewekwa design fulani.
Actually,
Hey.
Unacheki ni kama ni kiposta, lakini msee anamvunda na hiyo posta.
mi nakushow, wacha leo nawapiga ma exclusive.
Kabisa.
Hii ngoma inaitwa Matopare.
Yeah.
Matopari.
Matopare, Furthermore, Harry Craze.
Yeah.
Furthermore.
Tulikuwa studio pamoja, produced by Viquest. Big up Viquest,
Request.
Manze producer mnoma sana.
big up to Furthermore, big up to Harry Craze. Tuko stu tu tumevibe.
Kabisa.
Alafu alikuwa anataka Jumi UGMC ni ki DJ.
Yeah.
So anataka ile like kukuwa na DJ, kukuwa na hiyo sound ya ka MC kwa hiyo verse. So ilikuwa ma to pa to pare, alafu sasa mimi naekelea hapo kihook kitu tu kachi.
I get. Pare. Oh, okay.
Yeah.
Tukaekelea manze. Lakini father ni nani? Father alikuja kuekelea kitu genje, wakanichuja kwa verse. Wakanichuja kwa doba.
So music wise haujaifanikiwa at all.
Nyota iko hapo.
Nyota ilitoka huko. Nyota yako kubali we ni
Is moto.
Iko dim.
Kryptic na hivyo tu.
Exactly, and I totally appreciate, man.
Manze.
Jo.
Yeah.
So kwa music kidogo pale.
But
High school.
sahi saa more nimefocus more on production. So in fact hadi tuko na doba.
Oh, wow.
There's a song inaitwa Locali. It's supposed to be released. Na shoot music video deck.
Hey.
Inaitwa Locali. Harry Craze, DJ Kryptic, Harry Craze, I Foolish. So si ati mimi nimeimba. Nimefanya tu kitu DJ Khaled you do.
Umeproduce. Okay.
You get what I'm trying to say?
Umesema hiyo jina nikasema I'd prepared it on my notes. Hiyo jina imetokea places mob.
Gani?
Who the fuck is this nigga called Foolish and why do you call him Foolish?
Call him foolish. By the way,
Oh, hey.
Umse ametokea kila mahali man.
yeah.
Teddy ashamtaja Foolish.
Your foolishness ni significant.
Wewe Foolish. Mimi nikifanya mambo yangu pale napatana na Foolish, but I think ni chofa or something juu anawa
Manze foolish.
Z, you'd be surprised.
driving most of the time.
Foolish tulikuwa na yeye the same campus. Tulikuwa wase wenye tulitoka na tukaamua kufuata careers in terms of entertainment.
Yeah.
Entertainment.
Ilikuwa Teddy, Kryptic, Joefes,
Joe Face.
I Foolish. Sawa. So I Foolish na Joefes ndio aliform Mbuzi Gang, alafu akaleta Furthermore into the picture. You get?
Now I see it.
So kama hakungekuwa na Joefes na I Foolish, hakungekuwa na Furthermore.
Na kungekuwa na Furthermore. Eh, ukweli.
Because Father ali approach, and someday atakam hapa our show. He approached Joefes na akamlenga for 6 months.
By the way.
He replied to him after 6 months.
6 months.
Yeah, akampea bus.
Lakini hiyo ni ukweli.
Hey. Hey, no, your persistence, manze.
Unaweza approach. Hata mi kuna podcast fulani kubwa actually ili to
Mm.
Crazy.
approach. Then D-Day wakakaza.
Wao ndo exactly.
I was like, niggas, you approached us, man.
Man, jo.
Lakini haina noma, ina working tu hivyo. Siku yako ikifika imefika, isipofika bado
Eh, imefika. Ikialign imealign.
Yeah.
ehe, imealign, imealign.
So Foolish ni one third Mbuzi Gang. Na tulitoka coast pamoja, same school.
Oh.
Tukakuja to the city manze tuone vile itakuwa. Yeah, and so far so good.
Very nice, very nice.
Yeah.
Lakini unajua sasa
Oh, inaenda back and forth.
Kuna place man,
Back and forth.
history ya nini ya
Aha.
Tulikuwa namaliza high school ndo tunataka kuingia hapo exactly.
campus. Najua campus yako iko filled. Najua hapo ndio ni kama mambo yote ilifanyika.
Man.
Cheki. Hata before nimalize high school, hii ni story hata I am never shy to say.
Wow.
Nilimaliza the first time I did KCSE twice.
Damn, it was that bad.
So
You don't look that dumb.
I got to confirm.
so
Ni kuconfirm to confirmation.
nimemaliza the first time ilikuwa na 59 points and cut off ilikuwa 60. And para ni nini hiyo do.
Oh. Jo, lakini basi nimesikia 59,
Kweli.
Yeah.
I'm like 60 ni C plus.
60 ni B.
60 hiyo ni B plain. Ni B minus eh.
59 ilikuwa B minor.
Oh.
But then unajua hizo enzi yao C plus ungefanya tu nini
Mimi nilikuwa na 64 points.
C plus ungekuwa DP yako moja safi.
ni diploma manze ni C plus si kama sahi.
Yeah.
Juu sahi ni rahisi.
Sahi C plus unaingia kampo.
Mimi nilikuwa na 64 points, ka B plus kangu kazuri.
Sasa ukiwa na 45 points unaingia kampo sahi.
So I went unaingia na
Hiyo ni C, hiyo ni C.
C plus.
Oh, ala.
yeah, so ile ka decide kurudi the same same school.
The same.
The same same school.
Hey, we nani die hard? Kama kuna mtu ile nini, ile caption ya try again, then zinarudianga try again, again, again,
Mbaya mbaya.
Try again, try again.
again, again, hadi zinaenda infinity.
Ukufi moyo, try again.
Hiyo description ya Kryptic sasa.
Yes, amalo.
Juu, tell me why, man.
Same same school.
Kurudi high school. Mi
Same school.
But hata shida ni same same school. Like wanajua, wanakujua fiti, wanajua huu ni kurudia.
Mimi hata unipe milioni nirudi high school, I'm like, unataka kunimaliza sasa?
Manze. Na
You want to do away with me?
and hii story, okay, you just have to bear with me the fact that tunaenda back and forth. So niwarudishe nyuma kiasi.
Sure.
Before you got any elective post in our school, like the school president, vice president, ilikuwa una campaign, unatoa poster, unaweka, una campaign, assembly na kuwa gathered, unauza sera zako, unakuwa elected kwa ballot.
School cup. Yeah. Yes.
Una get?
This is high school.
This is high school.
In a fucking public high school.
Public high school in Eldoret.
Big up. Big up to that school.
Yeah.
It's overdoing, man.
So mi nilikuwa ladai kuwa peer counselor. Peer counselor ilikuwa the biggest role chini ya head boy, chini ya Frezo.
Frezo.
School president hapo chini yake.
Yeah, I know it. Sa kwetu tulikuwa nayo na mi ilinifanya nikarudingi shule kama mwalimu by the way, because I was the peer counselor.
Ah, walikupatia gig.
Manze ilifanyanga nikarudi kama mode.
Wow.
Nilisikia fiti. Hiyo
Dalo.
Sasa hiyo no difference.
iliniokoleanga, man.
Unarudi kama mode, yeye anarudi kusoma.
Imagine. Imagine. Imagine.
Mwalimu, I see your point.
No difference.
That's bad.
Hey, crazy.
So, uh-huh.
So hey, nilipaka deadly, nilikuwa number 3. Kasema wa.
Oh, damn. Ya kwanza ulikuanga?
Nilikuwa number 3. Huh?
Ya kwanza kuanga serious hiyo.
Ya kwanza ukuwa serious. So ulikuanga huko ma
No, hii ni hata before I went back. Hii ni before I went back. This was the first time.
The first trial. Uko number
Like
Wait a
3.
ile yenye sasa we are like tuko ilikuwa ulikuwa unaanza kuseek hizo elective post
minute.
Yeah.
ukiwa form 3 ma third term hapo. So sio ni third term, the first time sasa tuko ile nasema, by the way, I can do this.
Yeah.
Then hey, kapaka lies dead, nikasema ah, iko sawa. But fast forward kidogo, hiyo ndo the time nilitoa stage fright iliishanga. Mchikile yenye unaongelesha chuo ilikuwa na like 1,000 students.
Wow.
So kuongelesha 1,000 students na ubonge kwa mic
Manze, unawa convince wakuvotie.
Wewe unafaa kuwa tu very influential na unafaa kuwa very, I mean
Ukweli.
unaona?
very confident
So lazima uattract hiyo attention yao, ubanje and all of that. So hizi vitu zote zenye zimehappen kwa life yangu, sasa hivi ukaa chini na realize zimekuwa zikini prepare tu for the
By
for the bigger thing.
person that I am today.
the ukweli,
Yeah.
Yeah.
ukweli.
So after I Did the KCSE second time, nikapata 72 points. So hiyo ni B plus.
That's A. Back in the days.
Eh. Hata saa hii bado.
Hey! Zigod. Ai, sahi wamerudisha.
Eh.
Sahi wamerudisha reduce.
Uh-uh. Points ni zile zile tu.
Points ni zile zile.
Kitu wamefanya tu ni kufanya nini?
Hii ni 20, unajua hii ni 2015, 14.
Hii ni 2014 huko.
Hey, saa hizo zilikuwanga better msee.
2014.
Ai.
Value ndo imereduce.
Like hiyo time walikuwa wameumizwa.
Oh, sure.
Si ni time ya Matiang'i.
But then na hiyo time ilikuwa bila B.
Si ni Matiang'i, wewe you are Matiang'i product.
Eh, bila B huwezi ingia nini? Huwezi ingia
Kampo.
Walai, huwezi ingia kampo
kampo bila B plane.
Ni hiyo time walikuwa mmekazwa mbaya, then wakakujanga wakareduce ikakuwa C plus.
regular. Yeah.
Yeah, ikakuwa C plus.
At least kuna watu hatungewaiona shule.
Imagine.
Wallahi, wallahi.
Eh, kweli.
So hii ilikuwa improvement from 60,
72, man.
Kutoka 59 hadi 72.
60 ni 59, hata si 60, 59 manze, top top.
We.
So ulirudi ukakuwa chopi ama ulifanyaga nini?
Nilirudi nikarealize kuna vitu fulani ka physics hazikuwa zinanisaidia in life.
We unajua we
Nikaichuja. Nilikuwaga nafanya geography.
ukachuja pia
Napiga tu huko mamarks zingine
weird weird marks.
Weird, weird.
za namba za football, lakini
Alama za football.
Wow.
Damn.
Hey.
hata hainipeleki mahali.
God.
So ile tu ku re-strategize back to the drawing board.
Ukari-strategize. Back to the drawing board, eh?
Ni kweli.
We lazima nikudinye back to the drawing board.
Kasema wewe,
Ukadinya hiyo exam
And najua sitaki, siwezi taka to dwell so much na hiyo story education, but nataka tu mse mwenye anasikiza ajue pia education is important, like really, really, really
mbaya.
Ukweli, by the way.
important.
Sure.
You see? So nilikuanga nimejiambia all kutoka form 1 hiyo kwenda funkies and all that. Unajua sasa I'm rarely in school, ni mashule sikuwa. By the way, where is Ogonda? Ako Nakuru. Where is Ogonda? Sijui ameenda
Funky.
Ashaenda.
Kisumu.
Sijui nini.
So hakuna ile time ya kunini. So I never had that opportunity ati kukua hapo top 10.
Mambo ni mengi, masaa ni machache.
Nilikuwa kwa top 10. Au unaweza bagoshodo yoyote hiyo shule.
Yoyote unadai high school, nice.
Na unajua ni pantre, so you know.
Manze. Hiyo kitu ndo ilikuwa inanipea pride high school. Lazima ungekuwa tuna kakitu kamoja uko best in kama unataka kubag shori.
Yeah, exactly. We ilikuwa ni CRE? Ajezi kwa sciences.
Mwalimu Pinto wala. Funny enough, I was the best in biology.
Ah, ni,
Hello. Top, top, top,
Hello.
serious.
top.
Walai. In our school kwa KCSE.
Biology, wow. KCSE.
Yeah.
Hey.
Not talking about the internal ones, the internal exams. Hizo nilikuanga hizo unajua unauanga kuua man.
KCSE. Yeah, exactly. Hey.
CS bana. Lakini
Kuna
Kwa fiti.
shida ni hapo kwa marks. Unaweza pata ya Kryptic kwa hiyo ni kubwa juu unajua professional school, alafu mimi nimetoka county school.
Eh, ukweli by the way.
Ukicompare unaona we unatupima wewe kijana pale hivi unatupanga.
Natupanga.
But high school ikaisha sasa, ukaamua ni kutransition mbio mbio.
high school. Nime apply JKUAT, UON, KU, kampo zote za jiji.
Yeah. Uh-huh. Zijuju.
Kanairo.
Eh.
Alafu nika Pwani University. Hii hata siwezi itwa hii walai.
Ukaeka yote ya fourth option.
Eh, ukaweka fourth option, bas.
Na ni kama the fourth
Bachelor's degree, food nutrition and dietetics.
Sinani?
option is the one that counts.
Exactly. Hata wanasemanga your fourth girlfriend, hapo ndo unaona.
Walai. Rada uko.
Walai, wanasemanga hivyo. Mi sahii bado niko number 2, na expect number 3 na number 4.
Umesikia Kryptic venye amekuuliza? Au uongo mwalimu?
Eh?
Au uongo?
Walai.
Walai, bado niko number 2.
Sasa kama kuna mtu anaweza kudanganya Kryptic ni mwalimu Pinto.
Zi aje sasa.
Huyu. Wacha nikwambie, si hata huyu uliona mambo yake pale hivyo kwa Hangout.
Nilicheki.
Akishafika hiyo level, ajuangi kutofautisha bartender.
Ni kwa bag, ni kubag kubag.
Ai, ni kubag.
Umesema zinaweza shika hadi akatia manzi yake.
Ikiweza imeweza. Huyu ataenda hata ataenda kwa mkuru wake aombe.
Nilikuona wapi walai?
Na siwe ni yule mpoa wa budangu.
Oh, man.
It's bad, it's bad.
Anyway, so the fourth option naambiwa naenda Kilifi. Bro, sijawahi enda, sijai school anywhere outside Eldoret.
Wow.
But the first time na get kutoka, naenda all the way to Kilifi.
Man, by the way, but hey, hiyo ni distance. Hiyo ni distance, ni distance.
Ni mbali from Eldoret.
Ai, ni distance hiyo man.
Ilikuwa ina kama
Juko, hata LD tu kukuja Nairobi ni distance manze. Alafu ongeze 8 hours zingine. Ai.
kutoka Teddy ameenda. Okay. Kutoka Nairobi hadi Mombasa ni like 400 kilometers.
Yeah, sure.
Kutoka Eldoret hadi Nairobi ni like, let's say, I'm not sure, sitaki kupeana wrong figures.
LD ni mbali. LD ni mbali. LD is kind of far because I've been to LD just once.
Ni mbali.
And ilikuwanga back in high school actually. Nile mnapanganga nini? Kwa huyu mshadha ni wapi? Tufanye ni aje tukomboeni mat,
Yeah.
Tuingie huko, tuingie ingie.
itupeleke huko tuende tupige shughuli siku moja,
Mzowaze.
Ukweli, ukweli.
tulale kwa mat, kesho tukamke tukiru. Si ati mnaenda mnakomboa BNB. It was bad in the days.
It was bad.
It was bad. Hakuna hata hiyo pesa ya BNB ati nini. Zi tunalala hapo kwa hiyo mat. Tunaamka kesho, shughuli tunarudi Machakos.
Mnaanza safari. Eish.
Manze, the things I've done for sherehe.
Unity.
Crazy.
Crazy, man.
Crazy.
Crazy. So before tuingie pale nini pwani, kuna nini one moment ya high school tu huwezi sahau.
Aha.
Like kuna that one moment hata mi kuna yenye ukiniuliza I'm like fuck this.
Wow.
Yenye una feeling hiyo ni goated.
Ah, hii ni goated.
Wow. Aki, unajua ziko mob. You know, I could pick the best. Top of my head.
You can start, you can give us two.
Pick the best out of the best.
Well, I can say the moment, of course, hiyo tu si ati nilikuwa hiyo vile nilirudi nilikuwa bookworm hiyo hivyo sana, but nilikuwa tu na target ya kuachieve.
Yeah, sure.
So nilimanage kuwa top 10.
Kuachieve. Wow.
Unajua top 10, it was like a big deal.
Hey, that was a big deal, man.
Unaona? Na nika lead the entire fucking school in maths. Hesabu, brother.
Ulikuwa the top. Nice. Top, top.
So math na bio.
Wow.
Then the other ni tukienda music festivals finals, ilikuwa ina happen Nakuru Lions.
Manze, ilikuwanga Kakamega ama Nakuru back in the day.
Wow. It was mad. Tulipatikana kwa basi ya shule fulani, hata siwezi taja. Siwezi.
Mkifanya mambo hata huwezi taja.
And it was a girls' school. Okay, and we were punished for it.
Obvious, obvious.
We were accountability.
Also mlipatikananga. Fuck.
Yeah, but it was
The worst part of doing the thing you feel is good for you but bad for other people's eye ni being caught.
Exactly.
and do you know what?
Exactly.
So sisi tumeenda kuvurugana ile lazima kusukana kusukana manze.
Eh, hiyo nayo lazima.
Mbaya mbaya. Hata sahii unakaa hiyo tabia hujaacha. Si, mwalimu nasema uongo?
Ni ukweli.
Ni ukweli ama si ukweli?
Nilikuwa naangalia comment section.
Kwanza event ya Smirnoff kuna mahali nilikuona kwa kona fulani.
Aha. Ai, chorea chorea. Chorea chorea. Hiyo story nitakupea off.
Ulikuwepo?
Off
Ulikuwepo?
Ulikuwepo.
camera.
Ulikuwepo?
Ulikuwepo.
Ulikuwepo?
Nitakupea off camera and I'll let you know why. So
Back.
si tumeenda funky place tulikuwa unalala ilikuwa mbali, ni kama tuko tao, music festival ziko Nai Afya Center, na sisi place tumepewa maboys kulala ni Ronga, juu ni all schools zimegather, unaget?
Eh, ni mbali, ni mbali, ni mbali. Eh, bedha inakwanga hivyo.
Tukawachwa, and the closest school ilikuwa yenye tunaweza spend the night ni ya girls school. So ilikuwa mimi na boys wangu fulani, tukapelekwa kulala na kwa nini ya mamdem.
Kwa girls school.
So maboys wawili na
Eh.
Kwa nini ya madem?
an entire, si hata si shule moja, ni kama
Girls.
Ni shule nyingi vile zimekamp hapo, za madem, naelewa.
region exactly.
Mse, hiyo night
Unapewa tu mattress yako kwa kona.
kwa kona.
Unajua hapa
Under supervision
Anything can happen
Of course
ama mli?
anytime.
Oh.
ilikuwa under supervision.
Mi
Oh.
But you try to behave.
nakwambia mi hapo mi siwezi taka kujua niko under supervision by any means. Hiyo kitanda itaniona. By any means. Ah, I'm telling you hiyo kitanda haiwezi niona.
So tukirudi nini,
Huyo soda nita make sure by 4 5 atakuwa shadoze, atakuwa shaona mimi nimedoze.
Akule zake ni hivyo. Atalegeza, atalegeza.
Atalegeza.
utampea choki.
Nitapea short. Umenikumbusha, okay, this story ni about our hangout. So soja tulimpea tei mingi. Soja si soja.
By the way.
One thing, usiwahi pea soja mtu anakuguide tei.
Wa
Hiyo usiwahi. It's bad. It's a bad thing.
is moto.
It's moto.
Bedha hapo ulimjenga. Nilikuwa naona tu anakuja na tumbler. Naona umetoka.
Alafu yeye anadhani mimi ati inaisha, haishi, na kumbe yeye ndo ataumia.
Rudi tu. Kwa hiyo unacheza na
Aliumia.
Kufa vibaya wewe kijana.
Takufa vibaya.
We.
Bad, bad, bad. Back to the story.
So when we went back sasa to link up with the other guys, sisi ndio tulikuwa machampe, wewe unasema nini?
Man, kulala kwa madem.
Mlilala na madem.
Like we didn't do hata we didn't try to do
Shit.
Any shit.
anything, but ile nye yani maboys wawili mulilala kwa nini
Kwa madem man.
Kila mtu anataka kujua what happened.
but it was just a genuine logistical mistake and more on our side because
Ina make sense. Sure.
kupelekwa tena hadi Ronga hakuna vehicle, so lazima tudoze ndio tuende tupate tupigwe sasi yetu tukirudi.
Yeah. Ukweli.
Baridi.
Inawangoja hiyo tu.
Baridi tu na wagozi.
Mbembeleze vizuri.
So I can say those two. Yep.
Hiyo ikaisha. High school ukamaliza sasa.
Tukamada.
Ukaamua ni
Ndo pwani sasa.
Nikaitwa.
kuapply, ukaapply, ukaingia kule pwani. The most unexpected ever, right?
Aha.
Na ulikuwa umechoose course gani?
Si nilikuwa nimechoose vitu tu to deal with tech, vitu tu tech, IT, ilikuwa
Tech, tech. Okay.
My IT, comp science hivyo.
inanibamba.
So in high school you never had any artistic ideas or passion or
I had I did music as a subject.
Passion nayo juu alikuwa music festival na drama. Wow.
Music as a subject.
God, in your public high school
Madore mi fa hizo nini?
Uno.
mlikuwa na music as a subject?
Yeah.
Ah, hiyo public iko goated. Ah, ni goated. Ni goated.
Wa.
Right? Sina mwalimu. Tell me why.
Man. But then nowadays ni international schools pekee unasikia hizo shits.
International school, national school.
Na some few privates.
Mali sisi tulikuwa tumeingililiana na music ni ati mimi na principal wa back then alikuwanga interested in so much music that na mimi ikakuwa najua story na trumpeting, drama, hizo mavitu.
But usimdharau kijana.
Na mlam.
Anajua kucheza trumpet.
Top man.
Usimwone hivyo.
Mad. So hiyo time ndo Prince aliulizanga kwa parade kama kuna msee yoyote anajuana na story ya trumpeting
Equipment,
Aha.
amuone kwa ofisi. Mi nilikuwa beginner by then nikienda kumuona, na tulipewa trumpet kwa ofisi ya Prince, tupige ile do re mi fa sol la ti
Ya Prince.
Tido.
do do re mi so fa mi re do.
Do ti la so fa mi re do.
Hadi chini. Sinaona hadi I have a tat. Ini G clef.
G-clef, hii ni G-clef.
Oh,
So
Nice music in it.
yeah.
and exactly.
Music is your DNA.
Iko DNA hii.
Na sasa everyone else alikuwa lazima aimbe atoe hizo vocals ndio amanage kuwa shortlisted kwenda funky.
Yeah, by the sure.
Basa sisi tulikuwa tunaenda kama subject, si kuimba, nikaa tumeenda kama consultants, nikaa hata una get kukuwa too exposed.
Nika attachment yani. Yeah, naelewa man. Yeah. Kukuwa exposed.
And it was really nice.
Wow.
Hapo I actually learned a lot. Though siku proceed to kuifanya hadi KCSE, nili drop for nikafanya business, but hiyo ilinijenga mbaya.
Oh. Sana, sana, sana.
So it was one of your best subjects, ama? Unaweza sema hivyo.
It was I think I can say that one of my best subjects.
Na ni gani by the way ilikuwa your best hapo high school?
Biology.
Na Mao.
Told you, man.
Na Mao.
Ah, ma huyu alikuwa ameuma nje huyu.
Ah, alitop.
We nilitop brother.
Mse alitop Mao.
Alitop, lakini before atop, ebu
Like
Oh.
ako anaweza kuambia.
Uli struggle, uliumia,
before ni top.
Mina, unajua funny enough, me I was so bad in math for the fucking 4 years.
uliumia.
Lakini term 3 ndio niliamuanga kuipitia.
Nikaamua kuivia.
Na mind you mao, lakini inatakanga kurefresh.
But then Mao ni mentality. Ni mentality. Practice, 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 practice. Kila time.
Inatakanga ikae fresh. Juu kisawa na ka step kamoja unajua umepotea.
Ukati umechangamka ni hivi, umeuma nje.
Then yani math ilikuwa inasumbua shule yetu design hadi tulikuwa na yani I know we're talking so much about education, tuta shift tu kidogo, but tulikuwa na kitu inaitwa math hour yenye muna every lunch ni from 1 to 2, but inakatiziwa 1:30 ndio murudi daro msome maths
Ka step kamoja unapotea.
Mchangamke Mao. Madhao naona hiyo vako
na
Ah.
manze.
marandom cuts
Marando.
Na ma motivations nyingi sijui
Ati unasikia. Kwanza hizo random
nani out of 10 tu.
ukipata sijui unapewa nini, like kwa motivate tu.
ma bread kwa antini hiyo wiki yote ni wewe unakula bread.
Alafu wegado Steven Ogonda inakunjwa hivi,
Damn it.
ila hiyo part ya Max
Inakuja.
unaifungulia huku dogo.
But kulikuwa na hii ujinga wase walikuwa wanapenda funky, pia mi nilikuwa hapo. Manze mnaenda funky, Alafu hiyo siku ndo Modi analeta pepa. Sasa pepa yako ya 03 imekuwa hapo the whole day.
Iko hapo the entire time.
Na wewe unajua hata you don't give a fuck, unaenda funky, utakuja kunini kuona 03 yako.
Man, the whole day. Jioni unasikia imekuwa hapo the whole day, man.
Kila mtu
Na wase wana clean wanajua wataiacha tu hapo juu.
Jo, ikae tu hapo kwa table, man.
hapo hapo tu.
The fuck.
Hadi mode mwenye mgani akikam.
No.
Pius Gakuo 03 iko hapo juu ya table.
Anaiangalia walai guy.
Mad, mad.
And initially I had said that we were really discussing a lot about education and shit.
Ile
But I'm a firm believer in
Education.
the fact that unacheki hii school system. I was performing in Kilifi. Nimetoka Kilifi kama nimepitia hapa hivi Makutano, nimekama hapa directly specifically for this pod.
Yeah. Wow.
Yes. Nilikuwa na perform outside.
Big up manze, big up Kryptic manze.
Kilifi. Hey, manze. Manze jo.
Trimate ni. Umesikia venye ametoka Kilifi alafu akakuja all the way direct to Machakos for the podcast.
Man, anakuja pod. Juu ya pod, man.
Maze.
Wow.
Kwanzia leo tumemtambua manze. Kryptic in it.
So nilikuwa na bonga na boys wangu fulani anaitwa Drew, na he made a remark yenye ilikuwa ina make so much sense. The reason why tulikuwa tunapelekwa shule is not just because you can get good grades and all that.
Sure.
It's just to make sure that you can be disciplined. Unaweza amka 8, uende ufanye kitu yenye utaki, uende udishi lunch na urudi home, uivumilie.
Yeah. Uivumilie. Yeah.
Uambiwe you're supposed to submit this on time na make sure it happen on time. So your discipline tu kwanza.
But that makes sense. Sure.
The fact that you can be able, that's why an employer ko able kukutrust, because anajua wewe unaweza fika hapa by 8 na upige hii shughuli na uende home.
Eight, upige kazi yako. Exactly.
True.
Unaona?
Na kesho bado utaamka na ukuje.
Forget about the grades and everything.
Sure.
Just the fact that you can be able to
Do your discipline.
Showing up.
maintain a routine.
With the
Showing up.
Showing up.
showing up.
Exactly.
Discipline is all about showing up.
Exactly.
Exactly. Yeah.
Because when you show up, it doesn't matter your mood. It doesn't matter umekosana na girlfriend wako. It
Wallahi.
Kweli, kweli.
doesn't matter what's going in your life.
Manze champ.
Maze.
Sure.
Ukitake the first step, it'll build up onto the second.
On to the next one.
Exactly.
The second on the third.
Hivyo hivyo.
And then you'll love the momentum, right?
Yeah. Exactly.
Nice one.
That's so motivating, by the way.
Nice one.
So motivating.
Something actually I've come to adore about DJ Kryptic is the consistency is high.
Yeah. Yeah, man.
Hello.
For real.
Hello, man. Consistency ya Kryptic iko fucking fire.
Like, iko fine.
Every fucking week ukiingia kwa channel yake hivi utapata tu new mix from somewhere.
Sure. But then unajua kuna ile success una feeling una deserve, like si overnight.
Damn.
Man, unajua hii craft nimeipiga, like una deserve manze.
This one I deserve my success. I don't give a fuck what you say, but hii nayo na deserve.
Exactly.
Nilikuwa naangalia hata post zako za manze, like naona kuna growth.
Yeah.
Man.
Kuna growth.
Kuna time ulikuwa
So
Hey, nilikuwa
pabaya.
kuna morio tulikuwa kwa base, ndio akaniambia, kesho mna shoot.
vibaya. What?
Guest ni nani? Nikamwambia DJ Kryptic. Akani Kryptic. Nikamwambia acha nikutafutie uondo.
What the hell?
Juu turns out amefuatia Kryptic yako from Meru, ni venye amekaa Macha amekuja nini wazazi from Meru.
Shughuli zake.
Maji.
Ndo akanichaniwa akaniambia, hey, Kryptic mimi nakuanga nimemtambua mbaya.
Ni mnoma, man, for real.
Acha tufanyaje? Kryptic naweza kupea tu story tuwili twake. Tuingie pale hivi tukachambua, tulienda tukapata picha kitambo.
Hello.
Picha kitambo. Guess what?
I was there.
Reggae.
We Teddy. Unakumbuka hizo marege?
Maze mlikuwa mmebit.
Wa
But kitu gani nice ni mmebit, lakini passion.
Jo.
Manze, passion iko, wanajituma.
ilikuwa inaitwa Reggae Vibration.
Reggae vibration mlikuwa mmebit.
Cheki, alafu mi nakwambia, let me tell you, and I'm not sugarcoating this, I'm really really glad to be here. Juu tunabanja vitu zenye ziko.
Ziko real,
Yeah, sure.
Sasa wacha niwapeleke na mtr. Tumejoin campus.
Sasa tuingie campus
Tuko pwani sasa pale.
Sasa tuingie campus.
kabisa.
Tuko pwani. Na before, hata before campus ni my dad and my mom were like, Z, where uendi all the way to pwani?
Awendi pwani.
Because hiyo time kulikuwa na series of Al-Shabaab attacks and all that.
Yeah,
So honestly,
Oh, Al-Shabaab attacks on nini
Zile za ma university kina
of course,
Coastal, nakumbuka hizo juu ya Boni Forest and stuff.
Garissa na nini.
exactly. Hadi kuna time walikuwa wametoa notice ati Pwani University is gonna be affected. Unaona?
Yeah.
Jo, funny enough, next episode I'm hosting a KDF soldier who was
But top.
A survivor.
involved in one of the nini attacks.
Aha.
Ametoka all the way from France, anakuja, ameland leo ni on Tuesday,
Hata
Yeah.
ameland jana
top.
Wow.
na atakuwa on pod next week.
Hata washe hizi story.
So hizo vitu zote unaniambia, I'm like, they have happened. They are real
Manze.
Ni true stories by the way, ni true stories.
victims and veterans of that shit. Ni kitu ina happen.
Yeah.
Sure.
And so my
Unajua mi sijai kuwa ina moja nikaona ati mapolisi wanabishana na materrorist. Naonanga tu tukue real. Mi nimeona tu ya Westgate na ya nini Garissa na Mandera.
Yep, Garissa University. Yeah.
Hizo ndo nimecheki. Hizo zingine za huku town town ni rare rare, Mombasa rare rare.
yeah.
So ukisikia ati moja imefanyika, hiyo wase wame
Uta
Ziko, ni story iko by the way, ni true story.
real.
so I get and I actually understand why my parents were so skeptical about me kuingia juu mimi ni Mauru already, nishawa show, una get?
Walikuwa insecure. Sure.
Alafu sasa naenda nimezoea, wamezoea kunichunga, alafu sasa naenda almost 700 kilometers, Teddy, from Eldoret to Mombasa ni Kilifi ni approximately how many kilometers?
Yeah. Man. Nairobi.
Siseme hours. Hours you can turn hours into nini kilometers ukifanya math.
Hours
Unajua ulikuwa good in math.
wa.
Speed is
So nimekupea mwa Kenya utumie.
speed ni distance over time.
Sisikie, nguo moja ni 30 bob.
Nguo mbili ni
Nguo mbili ni 60.
nani ako na 10 bob?
Nguo 15 ni
797. So Teddy ameconfirm 797 kilometers from home.
woo, from home,
That's
Now
away from home.
800 by the
hadi before I departed, mzee, we had a bad argument with my dad. Alikuwa anadai kusearch my bag, my suitcase. Anasema, "Ah, nataka kujua kama umebeba mani, umebeba nani, wewe unaweza kubeba huku ma drinks nini nini."
Amebeba nini na nini? Sure.
Drinks za kufanya. Si unajua unaenda shule, drinks zitakuwa huko ya wazazi.
Exactly. So unajua hiyo ni mentality tu ya wazazi. So mi nikajam, nikasema, "Eh, mi ni mtu mkubwa, mwezi nifanyia nini." We had a very bad argument.
Man, sure.
So they didn't want me to go there, honestly. But nikamwambia sasa imekaa tutadu na kuswitch,
Wewe uko unataka alternative.
bro. The reason I sikuwa nataka alternative, hiyo time nilikuwa na watch series fulani inaitwa Blue Mountain States. Ni like a college nini, college series. Alafu nilikuwa naona vile ama youthman wanapiga sherehe
Ni kama All American.
Yeah, sure.
na wako kwa beach beach.
Man.
Ay,
Oh, ikakupea hiyo mentality.
nilikuwa najua naenda sherehe.
Inanipea vibes ya All American.
Exactly, unaona?
Bas.
So eventually akakubali, tukaenda na mzae. So kuingia hivi, unavuka Kilifi Bridge, unaona mayat, the water is blue. Ay, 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 ay.
God damn it.
Man. Sherehe vibe too, man.
This is the life I
Eh?
Party, Joe.
want. Buda, mi hata uniambiaje this is the life I want.
Unaona nini? Hadi unaweza cut part ya maji utumie kama juu tuko Ukambani. So
Tuko kama
Wow. Shit.
Mugikuyu from Nyeri and another nigga from Eldoret ameamua kuchongia my own place, man. I do not accept this.
anyways, honestly,
Lakini hiyo maji tutajua venye itafika Machakos pia.
Yo, but ya maji imekunice.
yani ilikuwa inakaa poa, ilikuwa inakaa poa.
I know.
Unapita bridge, then this side the water is blue blue kabisa.
Joe, blue man.
Kuna mayat hapo zimetulia. Sema, "Kai, huku ndo nimekam." So sema, "Okay, sawa, wacha tusukume tu vile itakuwa."
Tasoma kweli.
Tutasoma kweli. Na tulikuwa na vile high school kunaambiwa mnataka magoshodo wako kapa.
Enda campus bas.
Wako campus.
I remember my first hiyo time hata
Kwanza wewe ulikuwa umejichocha venye utawateka wengi, si ndio?
exactly vibaya.
I know, I know, I know.
Unajua my first caption ilikuwa nini? "Where the girls at."
Hey!
I swear, "Where them girls at."
Where are the
That was my first.
We wako wapi manze?
fucking girls hard?
Eh.
Na mi ni mzae, hiyo time akuwa na status, ilikuwa naeka DP alafu ndo naeka hapo
Bring them girls, I'm ready.
Oh yeah.
kando. So
About.
About
about Kilifi we there, where them girls at, you know?
Very.
Dark era.
Hey.
Sasa huyu angekuwa kwa nini? Zile era za email. Angesurvive kweli? Angesurvive kweli?
What?
Ingekuwa ngori kidogo, bala.
Ingekuwa noma, ingekuwa ngumu manze. Ingekuwa bulanda.
This is out of the blue. What's your first phone to ever use?
Yeah. My first phone, Alcatel, ile ya keypad yake ilikuwa inawaka red. Nilibuy niko high school.
Bas, nimeikajua.
Alcatel, Alcatel,
Kalikuwa
Unakajua kalikuwa kana ka
Alcatel.
ka red, alafu kalikuwa bas, kalikuwa ka bigi bigi hivi, kalikuwa a bit
red.
Oh.
bigger than the
Kakona
Yeah.
other phones.
tu buttons fulani hapa hivi chini nimekaona.
Jo, alafu unaweza tumia screen na unaweza tumia buttons. Hapo ulikuwanga umetii.
Yeah.
Hey.
No, wewe ndo kusema, man.
Eh. Hey.
Unasema nini? Second phone, Ideos. Kama kuna mtu ashaitumia Ideos hapa.
Ideos manze.
Hiyo
Hey.
kusema ukweli, mi I don't know what kind of a phone is that. Mwalimu, unajua hiyo?
Eh, nishaiona but okay, nikifanya tu ma research, unajua sasa ina work na kampuni ya masimu, so fanya ma
Hey.
Yeah.
Ana work na Image Connection.
research venye simu zina evolve.
Big up, big up.
Eh, najua nimeona hiyo nini.
Unaona venye amepigilia tu.
Big up to Image kwanza.
Image Connections manze.
Big up to Image manze. Yeah.
Yeah.
So umeinteract na nini?
So
Like nimesoma hiyo venye simu zimekuwa zikievolve nini from masimu manono sahii tunaenda to the most
Ideos from your time. Oh.
slim, slim, slim.
slimmest phone. Yeah.
Nice, nice. Hiyo ndio ilikuwanga simu ya kwanza.
The second sasa. Hiyo
Hiyo ni second.
Na ya
That
sasa hiyo bado uko high
pili?
was the second.
Hiyo
Hiyo
school ya pili.
ni ya pili.
ni high school. Yeah, Ideos.
Hadi
Yeah, so hiyo ni ya pili.
Hiyo ni ya pili. Oh, hey, at least manze.
Then tumesukuma sukuma hapo kidogo, nilijoin campus na Samsung. Mi nakwaga team
Fan wa Samsung.
Eh, man.
Samsung mbaya deadly.
Top top.
Wagwan, wagwan.
Me and you both, man.
Kuna check, kuna mtu hapa anatumia matunda na anashinda tu chaja chaja chaja.
Hao wengine ni iPhone.
Na power bank kila wakati. Ni mimi.
Sahi, funny enough, Kryptic. I promise you, kutoka kwa stage nitakupea power banks tatu.
Suspect.
Alo.
Tatu.
Suspect.
Alo.
Tatu. Juu
Alo.
Suspect.
niko sure na watu, na kuna ingine imeibiwa juzi. Kwa hangout kuna yenye imepotea, ndio ilienda.
Ilienda.
Na hiyo ndio ilikuwanga big juu ilikuwa ina
Eh, mad.
Eh, hiyo nayo ilikuwa hiyo ilikuwa big design za jump start nini kadudu.
supply wasee wengi manze.
Walai.
Kipower bank inono hivi.
We mwalimu, kichwa wezi, mambo yako hapana.
Walai. Eh, ilikuwa kubwa hiyo power bank.
Jo, back to the campus life now.
Crazy. Yeah, so sasa hapa I can say this is where sasa
You settled up well and story ya kunini kuwa in the nini entertaining.
Ashaondokea wazazi sasa. Maisha ni wewe sasa.
tushaondokea wazazi. And before I joined nilikuwa nasema tu I'm really hoping hii campus yenye naenda, I'm really sorry for your back and forth, but nilikuwa naambia tu, nilikuwa najiambia na naambia Saja manze, I hope hii campus naenda itakuwa tu na avenue fit ya creatives kujiexpress.
It's good.
Juu nimetoka high school, mi nimekuwa drama, nilikuwa na act, unaona, nilikuwa na
Sure.
So unataka mali unaweza continue with the heart.
yeah, see all about books and stuff.
Sure. Yeah, exactly.
Juu I took a bachelor's degree in food nutrition and dietetics. So mi sitaki tu ilikuwa tu all about books and all that.
Wow. Exactly. I get.
Literally hadi nilikoga I tried writing hip hop nini nini, nikasema, "Hey, this is not for me.
By the way, uliamuaje kukuwa msanii?
This is not for me." Like ni
Hiyo kitu nimeuliza watu wengi na every time I ask someone mi napatanga ikiwa interesting because tell me why naonaga kuamka unaanza kuandika unasema mi nitaimba.
Ngoma. Eh, nitaandika ngoma.
Hi!
upbringing. Let me tell you, ni upbringing.
You are bringing
Kula pause, rewind.
rewind selector.
Like my dad alikuwa na LP. Unajua LP? LP ni ile musical instrument unaekelea plate alafu unachukua needle unaiplace.
Fuck, I know that thing and I actually have it. Na saa hii ndio nimejua jina yake ni LP.
Exactly.
But okay, kuna ka plan tuko nako ka kuweka a permanent studio, so we are going vintage.
Ni gani hiyo?
Oh, vintage is better.
Exactly.
Vintage is our theme, so we have the old phone and stuff. Hiyo umeita LP.
Yeah.
I got it.
Oh, nimeiona. Ile ya kuspin hivi.
So ile yenye iko na kidisk, unaekelea disc then unachukua kakitu kanaitangwa ka code,
Ile yenye unachukua ka pin, unachukua disc unaweka ka pin, nimetoa pin, unachukua pin
Oh,
then unaanza ku
unaekelea
nimeiona.
rotate ikising up.
Naionanga kwa ma studios hivi hivi.
Jo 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 jo.
and then
Inaenda kukaa zile stuff za zinaitangwa nini za wasee wa welding za kukata nini?
hey, hey, hey.
Umeenda mbali.
Za kukata machuma ikiwa kidisk.
Umeenda mbali, bro. Wasema
Hey, hey,
The first time niliona hiyo
welding.
hey.
stuff, juu zinakwanga mbili, kuna hiyo na ingine kanashikangwa hivi, kanazungushwa, then sijui kanaanza kutoa music music music.
Yeah.
So niliziona kwa studio fulani hapa Macha inaitwa sijui Glamour Studio.
Oh. Glamours, yeah.
Eh, iko na hizo vitu, then I was like, hizi ni nini manze?
Glamours iko na hold vitu.
Inanipe hizo, iko na hizo na vitu za ma vintage vintage.
Hata yetu tutapiga vintage, itakuwa
Yeah, itakuwa itaweza.
Na zile maredio za kuweka macassettes, sijui moja hii side na ingine
imeweza tu. Si ndio hivyo?
So hizo ni vitu mzae amekuwa nayo.
unazungusha hivi. Rrrr, na bairo.
Sijui hiyo cassette ilikuwa na side A na side B.
Na kuna this
Eh, exactly.
Nacheza.
meme yenye ilikuwa ina trend ya what song would you put On that old nini cassette.
Alafu msee anakuja na okay, yeah.
Anaweka kisong chake hapo. Sa yako ingekuwa gani by the way?
Old song.
Eh. What song would you play on that old cassette?
I'd play a reggae song, preferably by napenda hii song by Lucky Dube. That's the Way It Is.
Big up Lucky Dube.
That's the Way It Is.
Trust.
Napenda hiyo song. And hizo ndio songs. My dad alikuwa so versatile in terms of music selection. Ilikuwa every single morning mkiamka, and I skip this. Both my parents are teachers.
Wow.
Mamode.
Eish.
So tulikuwa tukiamka mwalimu.
Wow, go and teachers. Na ni kama we na Teddy walimu Mamode is in the village huko.
In the building. Tuna represent.
Family yote is made out of teachers na wao wenyewe sijui nyinyi walimu wana Teddy ni mwalimu wa Crafted Academy, naonanga huko akiwa na bairo mbaya.
Ako pale serious.
We ni mwalimu wa ama niachie hapo.
Aitwa lecturer.
Juu unaweza kuwa mwalimu lakini mwalimu wa
Mimi ni mwalimu professional by the way.
Mwalimu wa nini?
lakini ukisikia nguru ni master.
Nimesoma nini? Eh? Eh, huyu ni master huyo.
Guru ni
Nguru ni master.
Huyu ni master. By the way, kuna mwalimu na kuna master.
So master ame master craft yake.
Exactly.
So ni mwalimu pia kwa
deadly.
Master.
craft yake.
Eh, kabisa.
Mother.
Crafted.
Noma.
Noma jo.
Noma.
Kabisa. Pwani ulikujangaje kumeet na Imbogi?
Well,
Imbogi akina Teddy, Jofes.
By the
actually, just a quick one before I proceed. So
Yeah, it's good, you can continue.
I was telling you vile I'm from, I have a strong musical background. You get? So hivyo hivyo sasa tumeingia campus, mimi najua mimi nadai kuzoza na muziki. Sawa. Hiyo time nilikuwa nishaanza ku DJ na laptop. Nilikuwa na laptop fulani muzee.
Itwa DJ Studio.
Guy. Ilikuwa HP lakini chini hiyo plastic nikaa iling'oka. So zimebaki zile mabati aluminium.
Manini battery za nini?
Bro, kiekelea hapa. First iron box.
Inachoma. Na ulisurvive.
But na hiyo ndio lilikuwa, hiyo ndio tulikuwa tunapiga nayo shughuli most and all of that. So nimejoin, sikuwa najua hata kutumia decks at that time completely, sikuwa najua. Then juu ile upbringing, umauru yenye life imeni bring up, like nimelelewa nayo, nimepatana na mbogi wase wengine wa crazy in campus. So si tumeanza tu ulevi, of course, kusumbuana na mamde, mnatoka shule hostels, nilikuwa naishi nje, so mnatoka hostels ya mamdem saa 7 usiku na mko first year, mko tu hunting and gathering, you get?
All, Zama ndume mne. Hey, hunting, naitwa hunting. Uko naitanga hunting. Hunting and gathering.
But anyway, ilikuwa na place fulani inaitwa Big Brother. So hapo ndio mbogi yangu mostly, juu ilikuwa na stay a bit far from the campus.
Now, before actually we deep dive in, nilikuwa nimekuuliza how you got the nini aspiration, how you really like wanted to do this thing. Juu ulianza na artist, right? Rapping and stuff before even
Yeah. But I never even performed anything.
anything, right? And ukaamua sasa that can't work, let me concentrate on other thing.
Yeah,
Hiyo nini? Unajua kuna hiyo period unataka ku transition.
of course.
Kuna hiyo period unataka ku grow.
Sure.
Hiyo period ilikuwaje kwako na uliamuaje mi DJ is the thing?
So musical background, aside from to my dad kutuplaya song zake zile, like unajua kuna reggae, kuna hizi ngoma za Munishi, kuna gospel zile za Angela Chibalonza, unaona? So nikaa tu alikuwa anatu nurture.
Ni kweli.
My big brother, firstborn, became a DJ while I was in primary, class 7.
Uko na big brother?
Wait.
Yeah.
Unakaa wewe ndo big brother.
Ah. So hiyo DJ janza juzi juzi.
Wapi jo? Haijaanza juzi.
Sasa si ndio nimeanza kushangaa rada.
Ala.
So
I'm like, wewe hata nikikuangalia hivi I could have said you are the first born.
Eh.
not really. To me ilikuwa tu inakaa cool. Like in fact my big bro ni one of the people na acknowledge sana when it comes to the fact that walinisaidia kuwa DJ, because to me like kwanza tu alikuwa na kamkejani.
Ni kweli.
Mi niko high school ujue, lakini amekamkejani. We're still living at our parents' place, but amekuja amepiga luku na ameenda job, ameenda ku DJ.
Ilikuwa tu inanibamba.
Wow.
Hey.
And he started inviting me kwenda kuona place ana perform.
Ana DJ, sure.
Hiyo club inaitwa Club Tango Eldoret. Wase wa Eldoret, you can confirm
LD.
Manze,
this.
Club Tango.
jo.
Club Tango.
Club Tango was the Kuwika club
Yeah, it was like the cool.
Hiyo ndio ilikuwa kusema sasa.
back in the days.
So nimejoin high school form 1, but yeye anacheza Club Tango. Ananiambia, hebu come kuja uone vile si upiga shughuli.
Tango, Eh, aone tu hiyo scene, sure.
Naingia club na uniform. I fucking saw.
No, you got to be kidding.
Bradhangu ndo DJ, mtaniambia.
Unaingia club na uniform
Brother yangu ndio DJ hapo, wewe
Eh.
aje?
You are like zile kuna
unaniambia what?
Aje.
wakati walikuwa na trend, mtanifanyia, mtanifanyia.
Mtadu, mtadu.
You're like, ni bradhangu, eh.
Kwani atanifanya?
Wow.
Unacheki vile unaweza kuwa na mamdem hapo kwa DJ booth wana feel entitled juu anajua DJ.
Yeah. Jo, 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 walai.
Jo. Na kuna wengine hapo nataka kuambia your shiznit hapo.
Hivyo.
Kuna wengine hapo wanashinda sijui ni bibi yake ni different now. So hao wanataka nini hapo? Tutaweka petition to have a conversation ya mabibi. Kama huyu ni bibi yako, stick to your bibi.
Exactly.
Kama umeamua alisema ni 8 years ama ni 4.
Sema
Teddy ni 4 years ama ni 5. Anniversary yako. Tutachoma, acha tuchome yote. 5. Alisema ni 5 years na sijui
Fifth.
Acha nikwambie, unacheki huyu brother mwenye mnaongelea hapa.
Krypted anamjua.
Kuna day imebidi ame DJ on video call ndio mama muone.
I mean.
Ajue.
No, out of all the things that you unaweza imagine unaweza fanyiwa na mshi.
Wow.
Yani babe siamini una DJ.
Yaani sound ni mbovu lakini dem ako kwa room unaona, ana dance.
Hebu ni video call.
Hadi anatoa request.
Request. Hii ni mpya.
What the hell?
Hii ni mpya. This is new. Ako kwa video call anaitisha hadi request.
Hata request.
Babe nichezee.
Nicheze.
Encheze.
Na hadi amechukua drink penye yako.
Nataka nikukuwa supportive jamani.
Hey, huyo alikuwa too much supportive, man.
Ilikuwa too much supportive.
Usicheze.
Ngori, ngori. So anyway, back to the story.
Yeah.
Pwani University ka
So brother wako ndo sasa ukauliza mentor wako ni your bro.
I can say yeye ndio huyu ndio msee alifanya, ali influence sana kwa DJ, my big bro.
Huyu ndo mseme kunini the biggest. But then najua mcultures, unaona I think our older siblings wana playing role kubwa sana manze kwa nini.
Very big role, man.
Juu pia mi na share the same story. Mi sasa niko na sister yangu ako high school. Like the girl is so good in masomo na nini, but ukimuuliza anataka kufanya film. Like ako poa in sciences na nini, but anataka kufanya mambo na cameras, films na nini na nini.
Tumwambie ukweli. Tumwambie ukweli mwalimu.
Acha afuate passion.
Acha tumwambie ukweli tu.
Anaweza kuwa mkurugenzi.
Sister ya mwalimu, I know you know me. Ni mwenye we have talked about, oh, sister ya mwalimu Pindo. Let me tell you this and I'll tell you one time, eh. Manze hicho chenye unataka kufanya kitakupeleka mbali, lakini pia kitakupeleka mbali.
Yeah, exactly.
We jua. We jua.
Acha bedhe mi hata niliambia mzae, just let her be.
Kama we unajua we ni prodigal son.
Just let her be. Sasa kama mimi wamenipeleka nikasoma education, nikaenda nikafunza 2 months, nikasema haiwezi, haiwezi tu.
Walikuachilia tu. Umesikia nikimuitaje mwalimu Pinto?
Mwalimu, yeah.
Nikafeel tu haiwezi.
Asha graduate, tumeingia kwa graduation pia, lakini he does nothing yenye unaweza muita
Ualimu tu, yeah. Ni title tu.
Unajua kitu yenye Broski aliniambia, big up to Mose, man, anaitwa Mose.
ni title.
Big up to
Mose.
Big up Mose.
Mose. Aliniambia nikianza, aliniambia tu one thing, one statement. Take everything with a pinch of salt. Hivyo tu.
Nice.
Wow.
Inaweza kupeleka mbali ama ikupeleke mbali.
Wow. Exactly.
That's it.
Exactly. Exactly.
No.
Hakunanga chao ama ni hapo tu.
Okay, anyway, back to campus.
Back to the story, man, to the campus life. So hapa kwa campus uliingia ukasettle aje, namna ilikuwa aje?
Nili settle.
Kulikuwa kugumu, kulikuwa kuzuri, kulikuwa na manzi, ulikuwa na What was your first experience?
My first experience ni si, initially nilikuwa nimekwambia we had an argument with my dad.
Year one.
Na ndiye amenileta kujoin.
Yeah, sure.
So tulifika hivi kama amenipea do na ameniambia, so ulisema wewe ni mtu mkubwa,
Amedhani we ni
Jipange.
jipange.
tafuta keja, tafuta vile utaishi, lipa fees, jua ni course gani utaregister, ka utachange, me I'm gone. Nakarudi Eldoret.
Sure. We ni mtu mkubwa.
Alikuwa tu don akakwambia we
Wow.
Nakarudi Eldoret.
jipange.
Then so niko kwa line, sijui mse.
Hey! When you think about it, hiyo ni a bit harsh.
Uh-uh. No, that's being a man.
I'm like, okay, it's
That's being a man.
Yeah, that's being a man.
being a man literally, but saa hizi wewe unaweza fanya mtoi wako hivyo?
That's being a man.
Mimi nilijiadmit, hata nikwambia hata mzee hakukuja.
Wewe ulijiadmit, mi sikatai.
Mi eh.
Hata mi actually mi high school ni mi nilijipelekaga,
Sasa kama high school na saa campus.
lakini imagine saa hii parenting ya saa hii venye iko, wewe unaweza achilia mtoi wako hivyo ati umempeleka tu aji ngori, hata yeye atakuosha, ataenda ebano sio wiki yote mtu wangu.
Eh. Eh, sai inakaa tricky. Kweli.
Bana fee yote.
Na fee yote.
Usikie manze.
Hey.
Unatumiwa tu ma V1s.
So tukiwa kwa line like ya kwenda kuregister, nikacheki boys fulani wa Breezy.
Eh.
Big up yourself Breezy manze. He ended up being my roommate for some time.
Breze.
Ah.
So alikuwa na dread, then anakaa tu Mauru. Unajua mnajua nanga tu kwa vile.
Eh, exactly.
Kwa vilemba, nice.
Unaona tu umsi anakaa kukata maji.
Unaona hii ni vibe yangu hii.
Oh yeah.
Hii vibe. Na nikaenda clearly nikamuuliza, bro, mbona malika sta huku area? Because already mimi nilikuwa nimejoin ka ulikuwa ushaanza kuindulge. Unaona? So umecheki? Akaniambia, by the way, kuna place nilicheki, fanya hivi, wacha tumalize na registration alafu tupitie.
Yeah, tupige nini?
So yeye alikuwa na mzae wake. Na mzae wake alikuwa na connection nini nini. So hiyo keja yenye mzae wake alienda kumchukulia ilikuwa na an extra bed. Si shule ndani, hostel za ndani,
Oh. Yeah, but
Za nje, hostel za
za nje.
yeah, ni za nje.
nje.
So ilikuwa na extra bed.
Ilikuwa inaitwa place fulani inaitwa Mogas, Kilifi. Though hiyo hostel I was there juzi nikaona ishabomolewa, but anyway.
Mogas.
Ulikuwa umeenda kucheki memories zako kubanga hizi manze.
Nilikuwa nimeenda tu kureminisce manze. So hapo ndo we became friends, tukaenda tukakata, tukasikia top, and then the rest was history. Tukaishi pamoja, so tuko na operate, tunaenda shule, just walk to school. So naona nasoma rada. Nikarealize
Unaelewa mtaa.
Hakuna form.
hakuna form yenye ina support any creative. Unaona? Ikabidi sisi wenyewe ndio tumejicreatia ile yenye so unaona uboys sa mathadia na mafotia yenye wameishika ndio unaanza kuanza kuwafuata fuata.
Wow. Yeah.
Teddy, le DJ fulani alikuwa na scratch sana, alikuwa anaitwa
Ati alikuwa na
Master J.
DJ Master J.
Master J alikuwa na chikichiki sana.
Alikuwa na scratch una chizi. Na ni controller kadogo. Hiyo time mi natumia tu virtual DJ, hata siwezi guza hiyo machine. Ni noma hiyo design.
Ni noma, huwezi understand shit.
Noma. Siwezi understand shit.
Yeah.
So how I came to learn how to use DJ equipment ni long holiday ya first year. Nilikuwa so my parents relocated to Kakamega after they retired.
Sure.
So ilikuwa the only way to survive. Juu nikikaa LD sina job, mi niko first year, nitakula nini? Kuna keja yes, but uta survive aje? So the only way ilikuwa kwenda back home to Kakamega. So nilikuwa Kakamega, boys wangu fulani wa DJ Avi. Big up to DJ Avi manze. Big up
Big up.
DJ Evi manze.
yourself.
Big up.
DJ Avi sasa anacheza The Yacht Lounge Mtwapa. Alipost a certain picture akiwa na madex. So si wote tulikuwa na interest ya ku DJ apparently, hiyo tu through interaction. So amepost, nikamuuliza the first thing ni aje, huko ni wapi? Akaniambia ni Eldoret. Nikamwambia wapi na kam. Nilikuwa na fare, ulinipea?
Ni wewe ulinipea.
Ni ulinipea?
Ulinipe?
Ni wewe ulinipea.
Nothing.
Uh-huh.
So hey, I did something crazy man. Sorry, sorry mom and dad man. Niliiba ma beans. Hiyo sasa ni ocha, mko na serious.
Anything for art, anything for winning.
And let me say this, eh? If I am your way, I am the thing standing in your way of blessings.
Exactly.
Manze, kick me the fuck out, man. Those beans stood in the way of DJ Kryptic.
Exactly. No.
So he had to do something about it. Unaona?
Sure.
The beans, manze, lazima zingeenda. It's Kryptic or the beans.
Kesi baadaye.
Kasi baadaye.
Ilikuwa ni mimi ama beans?
Eh.
Na manze, kusema tu kweli, beans haziwezi jichagua, so kajichagua.
Nikajichagua. So I got like around 1500. Ilikuwa a couple of uko mtaa zinakuwaga measured in terms of gorogoro.
Yeah, gorogoro.
Gorogoro.
Seme gorogoro, hiyo meka accent.
Gorogoro.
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 Okay, ile ya kwenyewe.
Kwenyewe huko Kakamega ndani.
Eh, eh.
Kakamega.
So nimekuja nikamwambia tu mazee, mi niko na shughuli, acha niende hivyo tao. Kalink up na huyo boys, akaniambia kwa academy, yeye amelipiwa. Fee ilikuwa how much? 30,000.
Aha.
Full course.
Full course.
Hey.
Mi sina 30,000.
Hakuna anaku.
Sure.
But remember nilikuwa nimekuambia nilikuwa na ile lapi fulani yenye ni aluminium chini.
Yeah.
Nilikuwa nimeanza kuiva software mixing. Software mixing ina involve vitu kama Acid, Vegas. So I really became good at it. Juu sasa sikuwa na deck, so energy yote ilikuwa inaenda hapo hivyo.
Ni kweli.
So nikasikizisha huyo mwalimu wa hiyo academy. Just a 1 60 seconds intro.
1 minute intro.
60 seconds. Akaniambia, "You know what, my guy?"
Hey, 1 minute inaweza kuwa na impression.
60 seconds.
60 seconds.
Damn.
Nikamwambia, nikamsikizisha, akaniambia, "Sasa fanya hivi, mi sina mse wa kunifunzia wasee software, so we come, utakuwa unapiga zoezi for free na bado ufunzi wa software, na wakitoa kado bado nitakuwa na kukanja."
Na alafu nifunzie wasee software.
Ah, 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 wewe
Ah, top top. Ashakuwa mwalimu.
Unasema nini?
ngori.
Ah, top top. Hiyo ni kali.
Guru.
We hata si student saa hizi.
Enyewe ni guru manze. Ni mwalimu.
We ni mwalimu.
Mi ni mwalimu.
Ulikuwa unataka kuwa student like zi, wewe ni mwalimu.
Haiwezi. Ni hapa ndo nimeanza kuona tu the guru itself ilikuja kitambo.
Student. Wewe? Ah, huwezi kuwa student.
Si unaona vile Jaja amecheza hapo kama yeye?
Wewe mwalimu. Man, manze.
Jaja amecheza kiyeye. Jaja ameamua hapa kila kitu ina align.
Hey. Hey, hiyo ni through pass noma sana man.
Jaja ameniwekea tu multibet na
Multibet inakuanga tamu ikiwa ya God.
Man.
ya God.
Wanasemanga masaa sijui ni perfect sijui nini.
Jo. Ikikam.
Ikiamua maridadi.
Mnasemanga shetani anakuanga na perfect time, lakini ushaichekia God.
Ya God ni crazy.
Aya, God ya maridadi.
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 Jo.
So hivyo ndo tulianza. And before I forget, kwa hiyo story tu, hiyo intro nilikuwa nimetengeneza na Acid na Vegas nimekelea vida. So way later, like after nimewin Smirnoff ya Mount Kenya, which we're gonna talk about it still, nilianza kitu inaitwa 100 days ya kushoot content for 100 days, each and every single day.
Yeah, sure.
So ni kama
Roger. So daily una shoot content. News nini DJing.
daily na upload for content ya 60 seconds, na kama ni mashup, na ni mamashup peke yake.
Wow, manze, hiyo ni discipline. Wow.
And that's how I got my first million views on TikTok juu ya hiyo. So ilianza kitambo, unaona tu everything has been preparing me, but nimeharakisha sana.
Ukweli, ukweli.
Hiyo ilikuwa tu teaser. We'll get back to that.
Nice.
So let's go back to Eldoret. Nimelearn oh boys napiga zoezi, alafu unajua amenipea session ya saa ngapi? 7 asubuhi.
Jioni.
Asubuhi.
God.
Jioni wapi?
So wewe hata siwo
Juu mastude wake wanaanza 8, mi na train for free, haizi taka kukame in between yeye na pake.
pake lazima, so lazima work out nini
Yeah.
Ukweli.
venye kutaenda hapa between. So in between wewe ku work na kukua student, gani ilikuanga ndio gani? Student alikuanga anafika mapema ndo a practice kiyeye na DJ na nini. You are so nini, tunaweza muita sponsor kwa sababu ni kama tu alikusponsor in it.
Oh, anaitwa DJ Ninja. Big up yourself, Ninja manze.
DJ Ninja manze.
Ako side gani?
DJ Ninja Frank. Sahii ako Matunda in Kakamega.
Oh, Kakamega.
Yeah.
Bado ni home home tu DJ wa
Hiyo place ilikuwa inaitwa Mwafrika Sounds. Maze, mad, mad, mad respect. And in a couple
mad respect.
Mwafrika, big name.
of weeks ama months, you guys probably watachukua hii part na I clip maze. And I really want to give a special sincere shout out to DJ Ninja, aka DJ Frank maze, because yeye ndiye alinifunza.
Shout out to you DJ Ninja for bringing up this boy
Yeah.
Man, man.
manze, DJ Kryptic. Unaona mali amefika sasa na
Exactly.
The guru.
kurecognize. The guru anatambua the guru.
Mbaya. Exactly.
Master pia ukuanga na master.
Yeah, exactly.
Juu kwani master alijulia wapi?
Sure.
Exactly.
Unaona?
Yeah.
So huyo ndo guru wako.
Ndo guru wa mine. So alinipea session ya saa 1, na hiyo time sasa unajua nimefika hata sikuwa na fare.
Man.
So I used to walk from, like, it was a 40 minutes walk from home to Tao.
Yeah.
Okay, so 40
40 minutes walk.
Natoka home nilikuwa natoka 6:20, nilikuwa natoka home 6:20.
minutes walk ni around 4 to 5, 6 kilometers. Hiyo ni 4 to 6 kilometers walk.
Na 6:20 in the morning ndio nifike by 7, juu by 8 anaanza schedule yake na sitaki kuinterfere.
Motherfucker.
Yeah.
Then nakaa kwa academy the whole day. Ningoje afternoon ni sasa nifunzane.
Hata mwalimu si yeye anaendanga kazi sizo mapema hivyo.
We ushatoka nani kuwalk.
Yani by 6 unajua kuna masaa mi nasemanga actually hiyo ndio masaa nafika kejani na lalalala 8 alarm ilie, sasa niamke, hiyo masaa 2 imenitosha, sasa ni sawa chenye kimehappen, niingie sasa kwa seriousness.
Yep. Yeah.
Lakini ukiimagine tu hivi ka 6 kuamka ka 6 tu uanze
Na uko long
Kalesa man.
hata siku Hata si kuamka 6,
holiday. Na uko long holiday.
Hiyo si kuamka, hiyo ni kutoka kwa nyumba 6.
so that means uliamka 5. Eh, that means uliamka 5, si ndio? 5 something.
Yeah. Or something too.
God damn.
Na obvious mwalimu huwezi enda class kama hujaji, lazima kwanza ukae chini, nenda kuambia nini?
Kuna mambo fulani, kuna mambo mingi.
Nenda kuambia nini? Unajipanga kwanza.
Enye it took a lot.
Lakini
Success story in it.
And let me just be honest leo. Hiyo acid, hiyo software, hata sikuwa nimeivisha sile sana. But nilikuwa najiambia mi naenda kuwafunza.
Exactly.
Yani ulikuwa the gut feeling yako ilikuwanga
The gut feeling ilikuwa si
Inaitwa mchezo wa tamu.
juu.
umebambika na hii 60 seconds.
Ukweli, ukweli.
Ah, me I got it, man.
Hiyo 60 seconds peke yake ndio najua. Lakini ingine I learn on the job.
I learn.
Sure.
Si wewe
Unaona?
But it's
unanifunza pia, acha nikuonyeshe.
Exactly. Juu
not about how much you know, ni how much you
Confidence.
hiyo confidence.
believe in us. Unajiamini. Hiyo kidogo unajiamini aje exactly manze.
Jalango, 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 story ya Jalango in the making.
Hata ka ujui unasema, hata ka ujui unasema manzee mi najua nataka kuambia.
Naenda, naenda. Naenda.
I'm gonna do it. You see?
And you do it, literally.
And I did it.
Hey, big up, man. Big up, man. Big
Wow.
You see?
up, big up. So, to the story where you met the crew, the big, big crew, the big crew now.
Sasa
What happened? Ulijua nani wa kwanza?
in terms of
Like the crew.
The crew sasa.
DJ Teddy, Jofas, the other guy, Foolish.
oh, nilianza kujua na Teddy hiyo place fulani. I had like a wrong crew, wrong rende for real. Juu
Hii ya kina nani?
ilikuwa tu maboys
Walika store sasa.
wangu tu fulani tunapenda tu
Ule wa dread.
Wale wa kuenjoy.
wametoka tao, mimi nimetoka Eldoret but hao wametoka
Wametoka jiji.
So ni wanakaa wajanja.
tao, ni wajanja.
Nice.
Ni wajanja, hata si watu wanakaa, ni wajanja. So ndio au ndio naweza relate nao. Na furthermore, on top of our say wako na links na mathadia na mafotia wenye wanaelewa game kwa grao.
Oh, ukweli, ukweli.
So ndo nikaanza sasa kuanza kushikana nao polite. So pole pole tu tunaenda tunalewa, tunatumia zile moshi fulani and all that.
Polite, polite tu.
1 2 1 2.
1 2 1 2. Slowly by slowly wakapata keja fulani inaitwa Big Brother. So kwa hiyo Big Brother nilikuwa na stay place inaitwa Misufini.
Misufini.
Kutoka
Kilifi bado.
Pwani University hadi Misufini ni kama kutoka hapa hivi hadi wapi? Hadi na si hata si Naivas ni karibu. Hadi kwa Ngongo ama kwa Muselele. Hiyo niliwaambia kule itwa.
Wait, yani unajua huko?
Mi sina ngam. Mi na ngam.
Eh, Kryptic.
Mi na ngam.
Sasa usikizo ndo hands.
Kwa gonga.
Mi na ngam.
Hey, nimeshangaa sana unajua villages za Mwanza.
Umeguza mtaa, umeguza.
Hizo ni villages, lazima uingie huko ndani ndani.
Man. Uko ni ndani ndani.
Eh, mselele.
Eh.
Sasa
Ngori.
Na soko huko tena tafuta nyumba cheap ama ni nini?
si ni cheap. Hey.
Yuko ni kutafuta nyumba juu hizo chuo ni za kutafuta nyumba quality but cheap
Nyumba cheap, na cheap ukweli.
Juu, do you know what?
juu ziko off.
One thing parents don't understand ni as a youth man lazima upige luku. You need to dress to impress.
Man.
Uko campus.
Jo, jo.
By the big up to your looks, man.
Unaona?
Unakaa luku ni fresh, luku
Ah, siku zombo,
Imeti, imeti.
tiki, man.
siku zombo. Shukran, shukran, shukran sana.
Best.
So ever since, so like mi nilikuwa natambua luku design, so I just need to have a fresh pair of kicks. Niko na kwanza kicks.
Kwanza kicks.
Muhimu.
Kick.
Afadhali luku ikue, tisho iko ya 30 bob,
Ah, we, hata ikuwe ya soo moja, ya think
Lakini kiatu
lakini kiatu ni tiki.
twice.
tik manze.
Yeah, bas.
Tik.
Kupepea.
Unaona?
Hapo niko sorted.
Mafosa.
Eh, jo.
Manze, ndege.
Na kuna time ilibidingi ukuwe na black and white. Una exchange. Si lazima ukuwe na hizo zingine, lakini ukifanikiwa ukuwe na ya tatu, tiki pia.
Black and white. Black na white na tatu iko blended sasa, ime mix mix.
Kajodo. Ah, uko fiti.
Hiyo ujanja nini nini,
Bas,
Uko
unaambiwa
umeti.
sawa kabisa.
uchukua keja hii, unaenda kustay mbali ndio keja ichukue cheaper, uchukue
Yeah, man. But look with it.
Tiki. I love that. I love that.
Nani Toxic anasemaga first digi look ni tiki.
So, Tiki.
Take.
So hapo hivyo tumezoza, we cruising on nicely.
Nice.
Hiyo pocket money kiasi ndio wenye unapewa unatumia. So juu kina Teddy wako na keja karibu na campus, time yenye una daro, that's the easiest place kwenda kukaa, ama
Sure.
Kumedi, yeah, sure.
ukingoja for the next session.
Unatulia hapo hivyo.
Sawa, juu literally ni just minutes away from the gate.
Yeah.
Nilikuwa one day nilikuwa nimekam, nilikuwa zone deadly. Alafu sasa unajua luku, nilikuwa nimebuy timba, a fresh pair of Timbs, bro.
Hey.
Mi kwanza niko na story yako ya timba.
Unasema nini?
Najua.
Tuliambiwa wewe kwa watu wote wenye washaivaa timba, we ndio minister.
Mi ndio first year unapiga
Minister of
Timba
timba ya
timber.
manze.
4500.
Ya brown.
Wewe unasema ni ya brown.
Hizo luku zingine zikae venye, lakini hivi ndio mimi niliambiwa.
Hey.
Na mwenye aliniambia hivi ni Teddy. Aliniambia ulikuwa unapiga timba jinika ya blue, jinika hapo uta change change. Bas, hizo zingine I don't give a fuck yenye yani anapiga tu hivyo timba.
Sasa vile hiyo kiatu ni expensive na wasee, hadi Teddy penye yako atasikia hii story. Jua sijai mu explainia why. So alikuwa anashindwa mbona nakam na toa shati juu kuna joto na baki na trao na timba na nalala kwa floor. Why? Juu hawa wenye naishi nao ni mauru. Hii kiatu ni ya 4500.
Hiyo inaweza enda.
Niitoe aje?
Aina inaweza
Aje.
ai, itaenda
Uongo.
Eh.
uongo. Na si ati ni mamurio vile, ni venye unakujanga kutulia tu.
Nani wase watao?
Ai.
Na dose
Ayo
Watasonga
nazo.
itaenda hiyo man.
nayo.
Na dose nazo kwa floor.
Na unalala kwa flow.
Why? Juu
Mind you, hiyo ni ile time sasa timba ilikuwa timba sasa man.
Ilikuwanga yenyewe man.
brother. The reason why nilikuwa nalala kwa floor ni zikishika unatafuta kitu baridi. The floor, alafu kwa coast bro, temperatures, unajua kuna place tulikuwa tunapewa hadi warning.
Ndo zi maintain.
Temperatures zitafika up to 33 degrees.
Eh.
33 bro, unaweza sikia hadi
Fucking
Hiyo ni oven.
nywele.
inatomeka
Hiyo ni oven man.
Wanakuambia between 11 and 3 usipatikane nje.
nje ka indoors. Ish. Juu zina exceed mbaya.
Zina exceed mbaya. So floor ni cold. Ai, mi naihaga hapo.
Flow unaipiga makados. Kumbe ulikuwanga ushapata soulmate. Ah, this hard, but this one wasn't hard for you, man.
So kuna siku moja niko hapo nina cuddle na the floor.
Ilikupea
Nasikia kuna msichana nikaa na mix, nikaa si mix. But si mix juu nasikia keypad za laptop zikifanya tik, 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 tik.
Zikicheza cheza.
Unaona? So apparently it was Teddy mixing. Nikaamka nikaenda nikamgotea, kuna kitu alifanya na ilikuwa deadly, ilinibamba mbaya.
ilikujazz
Kakuamsha.
Alafu pia kuna kitu yenye nilikuwa naweza mshow ikuwe deadly zaidi. And that's how we met. Hivyo
Wow.
hiyo time.
tu through music.
Kitu iliku approach kwa Teddy ni ati ulisikia tu art yake iko fit, kitu noma.
Alifanya kitu noma. Alifanya kitu noma. Kwa DJ inaitwa kitu kama loop or something.
Nice.
So alifanya kitu noma sana yenye sikuwa na expect kuna msee. Juu mimi already nilikuwa nisha.
Anaweza.
So kumbuka nilikuwa mwalimu.
Ulikuwa mwalimu, so
Ulikuwanga mwalimu, ade
Nilikuwa mode.
umeiva, so ushaiva vizuri hiyo time.
teacher man.
So nilikuwa najua, amfanyie hii stuff. Deadly. So that's how we started knowing each other. And so yeye alikuwa msee. Ni kidogo kidogo hata kwa school president. Yani alikuwa, yani ako straight forward.
Anajitii manze. Walai, kijana focused.
Hadi wa leo ukiangalia DJ Teddy dressing yake, foremanship yake ile ya foreshadowing yake tu.
Inakuanga tu hivyo.
Kijana corporate.
Kijana corporate, kijana profesh.
Man, professional.
Ati uambiwe ule ni DJ.
Kijana business.
Kwanza unaweza sema uongo.
Utajiuliza maswali. Lakini unapatana na Kryptic.
Walai.
Kwanza nilifika hivi niliingia kwanza na ink.
Kryptic utauliza, huu ni mwizi ama huu ni DJ?
Hata huyu ni msanii tu, ukimwangalia tu ushajua.
Unajua okay, kuna wezi wameomoka. So unasema, huu ametoka, huu ametoka.
Unaona tu mtu anakuambia subscribe to my YouTube channel.
Ndio mbaya.
Kumwangalia hivi hiyo hapa naambiwa subscribe.
So you see, juu already nimeingia kwanza nilikuwa na piercings mbili hapa hivi.
Eh.
Ilikuwa double piercing.
So ulikuwa ngamauru that bad bad.
Hiyo ni ya hapo kwa
We jua. First year.
God damn.
first ai.
Hey, ngori.
Na already niko na ink.
Ziet.
Nilikuwa na hii
Ulikuwa ushachapa
Eh, ah ah ah
ink na
maink.
ah.
nilikuwa na hii. So hizi zingine zilikam later. Na unajua niko school.
But before uendele, kuna ink moja yako inamaanisha kitu,
Ink zote ziko na meaning.
Kitu significant.
like kuna moja yako yenye iko top ya hizo zingine.
Obvious, obvious.
Ni gani iko mbali? Iko kwa kifua?
Nimeandika limitless kwa chest.
Limitless. Oh.
Wow, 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 wow.
Limitless.
Deep.
No limits, man. That's like close to my heart.
Deep, man.
Limitless.
Manze, manze.
Hata si sky's the limit. Even
Limitless.
Limitless.
the sky
Hivyo tuko tu.
Hata hiyo sky tuna break.
naipita tu, mimi ni limitless. Mimi nasonga tu.
Ukweli.
God damn.
Yeah.
Top top kabisa.
Ziet.
Aha.
So see, yo niko School of Health, Human and Health Sciences. Bro, tuko the same school na wase wa nursing. Unang'am?
Nangam, si unafanya dietary and nutrition kabisa.
Nutrition.
Nimeingia daro, niko na Piercings mbili hapa hivi, niko na
Piercing. Mm.
Daktari mgani ako na mahink na mapiercings?
ink, alafu nikadai nywele. Then nilikuwa na baby locks.
Ah.
Ukaharibu.
Nilikuwa nimeanza kuweka locks.
Mm.
Then nikafika home, madhe akaniambia, "You don't look like my son. Nyoa hizo vitu ama ujilipie fees."
So ulikuwa mtu different kutoka mwenye alienda na mwenye alirudi kejani.
Mm.
Hakuna kitu scary kwa mzazi kama hiyo.
Mm, man.
Hiyo kitu inakwanga scary.
Nimekuja ni locks na nishaanza kuzidai blonde na naingia daro maze,
Kijana unataka kutuacha? I'll kill you.
Mm.
Kwanza buda.
everyone else amevaa official nini nini juu ni madaktari.
Mm. Madaktari, naelewa hiyo shit. Mm.
So mi I'm like, ah, mi mwezi ni show, mi nitavaa
Mm.
Amina mwezi ni show.
chenye mi nafanya, kwani
Jo.
Mm.
kuna uniform z?
Mm. Ilikuwa kosi yako ama ya mzazi hiyo?
Kwani ni kesho?
Hiyo ilikuwa sasa nilifanyia mzazi.
Ya mzazi au ulifanyia that's sure.
That's why I had to make sure nimegraduate. Oh.
Hey, nice.
Mm.
So eventually ukakuja ukapatana na Teddy.
So
Mhm.
Then you linked up.
tulikuwa hapo sasa kwa Teddy. So the moment tulilink up, so tukaanza tu kutrain pamoja. Nilikuwa na place fulani nilikuwa na play inaitwa Club Da Coffee, Da Coffee Kilifi, big up.
Hapo ndo kulikuwanga na Marege Vibration.
Hapo ndo tulianzia.
Mm.
Nice.
Yeah.
Na ulipataje sasa hiyo gig ya kwanza? Unajua gig ya kwanza ni important.
Inakuanga very important.
Like ulilanda aje hapo kuvolunteer ama ni kazi?
Nilikuwa naendanga hapo every single day na hard disk ya hata huko umekimbia, brother.
Walikuwa wanalipa punch ama ni dhao. Umesikia venye amecheka? Sigh of relief. I'm like, nigga, I'm glad I'm not where I was.
Punch umekimbia man.
So,
Ni club ndo inazoza Kilifi, hiyo ndo kila studio anaenda.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, hiyo ndio quiver ya Kilifi.
Ni kuiva sasa ya Kilifi hiyo time.
Na naenda kuambia huyo DJ alikuwa anaitwa DJ Cappuccino.
Mm.
Cappuccino, big up yourself.
Walai.
Big up.
Mimi tu set nicheze tu 10 minutes. So hiyo time najua nime train academy, so nimerudi, so niko na hiyo skill.
Mm. Yeah. Yeah.
Akaninyima, akaninyima, ni mimi hiyo persistency tu, consistency,
Unanyimwa lakini lazima unadai.
Una
Unaona hapa
unang'ang'ana.
push, una push.
ndo breakthrough iko.
Then there was a day aliniambiaga, and Cappuccino, I know you're gonna watch this at some point, aliniambiaga, "Ninakupea chance 10 minutes, ukifumble usiwahi rudi hapa." 10 minutes na ashamaliza kubeba kile umeingia, ameshabeba crowd, so ni ile yenye imebaki kidogo.
Mm. Mm. Shabeba crowd.
Ni ya
Yeah.
Then Mungu ni nani, alikuwa amesahau kucheza reggae, na reggae ndio inakoga stronghold, so ni kumalizia.
kumalizia tu. Oh. Sasa kumalizia.
Climax.
Kuna doba unajuanga shoro iko climate ikichezwa.
Bas. Exactly.
Mi kuna doba R&B ikichezwa hapo najuanga, hiyo imechezwa.
Bas. Mm. Mm. Ndo hiyo.
Masani ya kumalizia.
Mm.
Bana, unajua huko ni like 4 a.m.
Jo, ni 3-4.
huko. 10 minutes. Bro, niliwabeba deadly. Akaniambia, "Sawa, fanya hivi, kuja utakuwa unanifungianga." So hiyo time nilienda, hatukuwa tumekuwa close sana na Teddy, so niliendaga peke yangu.
Mm. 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 Mm.
Solo.
And then in between, actually the reason why hatukuwa close sana na Teddy ni tulimit, alafu nikaoa briefly.
Hey, so ukapata uko locked.
Kuoa ama kumove in.
Unajua akawa briefly.
So wasa walajaga
Mm.
The word is nilioa briefly.
Briefly. Mm.
Sikuoa, nilioa briefly.
Cryptic aliendaga wapi? Kumbe anaishi na Goshodo somewhere.
Jo.
Mm.
Yeah. So
Kumbe amefungiwa na mama.
Na.
actually I have to give it up to her
Eh.
Give it.
right here on this podcast.
Wow. Mm.
God damn.
She was a person even before I learned how to DJ, before niende Eldoret.
Yeah.
So ndo ni learn nini, decks. Ye ndiye alikuwa so we living together and anaona, mazee, I'm so passionate about this, na
Yeah, sure.
Mm.
kuna msee alikuwa anatulipisha punch, then tuna train the entire night.
Mm.
Ye anachukua gwedhe, anashikisha, ye ako tu hapa, ni msee wa sound anaitwa Nasty, big up to Nasty.
Mm. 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 Mm.
Big up Nasty.
Nasty man. Mm.
Tuna train, anakuachia decks, unacheza the whole night, lakini hiyo punch kupata ilikuwa noma.
Mm. Oh.
So the first punch nilitumiwanga nao mdem, wacha tu nisiseme jina yake
Oh.
Hey, man.
juu ni ex wa Kimbokta, but namrank deadly.
Oh, ni
Yeah, anajua.
anajua.
Mm.
Anajua.
Big up to you.
Unamrank.
Big up to girls who support us, man.
Exactly, by the
Pia mi niko na ex ashai ni support, lakini hiyo ni story for another day. Juu mwalimu utachoma.
For another day.
Mwalimu atachoma, anamjua.
Obvious, obvious.
So you see, she was really supportive na alikuwa hadi kuna time alikuwa ananipeleka. Then way later, fast forward tu kidogo, Alikuwa ananiambia vile hiyo time mi naona ninacheza dead, yani nataka kumimpress, lakini nilikuwa nacheza ufala, but ako hapo anasema ana
Ako hapo tu anasema.
Anakuhype man, anakuhype.
believe in the dream, you know.
So, you know the good thing ni ati aliona not what you are doing right now but what you are passionate about doing, where you wanna be. Mali unajiona si mali ulikuwa, but ulikuwa umejiona place ingine.
Exactly.
That's the good thing. Hakuna kitu tamu kama mtu anakuaminia na anakutambua. Ako like, mwalimu manze, hii ndo kitu wewe umeiva, hii ndo kitu wewe unadai.
Anakubaka hapa anakuambia this is it. Exactly.
Yeah.
Na najua you might not feel like you are there yet, but keep doing what you are
Man.
And
doing.
Ukunja hata watu waseme nini anakuambia hapana. Wewe ni hivi, wewe ni star, wewe ni nini.
It doesn't matter mali uko hiyo masaa, lakini wewe unajua tu mali unataka kukua, si unaona?
Man, ukweli. Sure.
I'm just going to put it out there. Nikiperform one of the bado bro, mi nakwambia hata tunaweza tutaka hapo for long because this story we're not, I think ni refu, itabidi nika tumeweka part 2 because tunaenda mbele na kumbuka something
Ni refu.
Unakumbuka something in there.
Kitu important.
juu sasa kitu important kama vile and wasi kwa comment section, ama nyi pia tu, nikiperform Chrome the other day, kuna msee aliniambia, so niliperform and then we went with someone, boys wangu anaitwa MC Omoke, aliniambia kitu.
Yeah. Chrome Fest.
Huyo ex mwenye alikuwa ananisupport alikuwa Msapere, akaniambia Wasapere huyu unusa success
Unusa success. Oh.
Na ni ukweli.
Walai.
ile,
So ange support kitu ya ufala. Yeye alikuwa sure nayo.
Hakuna dem Kikuyu anaweza kukuamilia hivi ka haoni future walai.
Na nikuuliza ulimwacha ama alikuacha?
unaona. Hey, that's a story for another day.
Wewe ulifumble tu.
Zi. Ni swali ni moja. Ni either ni yeye alikuacha ama ni wewe ulimwacha.
Sema tu makosa ilifanyika.
Ilikuwa mutual agreement.
Complicated.
Ilikuwa mutual agreement.
Sasa kikuwa mutual ni complicated. Hey, ngori, ngori.
Ile.
So what happened then afterwards?
Saa amenilipia, tumepiga zoezi nini nini, tumeingia sasa. And funny thing ni huyo dem, I don't know if Teddy told you this, huyo dem ndio alikujanga. Sasa si tuko na tunabanja, akaniambia, hey, by the way, there's DJ Teddy na hiyo place unaenda, kama unaweza kuwa unamtag along itakuwa top zaidi, because yes tumejuana but si ile as much. Unajua kijana anakogana ego ingine crazy, so unamng'am.
Kumbe si mimi pekee najua.
Namjua.
If you watch our episode with Teddy, you'll get that myself, mi mwenyewe tu nilisemanga na watu wanasemanga, and I quote, watu
What?
And
wanasemaga Teddy ako na kiburi, DJ Teddy ako na kiburi.
But then ni
Then he
it's not a bad thing.
kiburi ama ni standard? Eh?
It's not a bad thing.
explained himself. Na mimi I was like, manze, unafaa kuwa na some level of pride.
Exactly, manze.
Yeah, it's a
Eh.
Si kila mtu anafaa kukuapproach tu hivyo
really good thing.
In fact, unajua wanasemanga ukisema ni kiburi unaiangalia ina perspective ya wivu.
unaweza bonga tu. Yes.
But sasa ukiona ni standards ni unamu appreciate.
Ni standard.
Eh.
Yeah.
Joe. So director, wind up. Okay, nice, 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 nice.
Utatuletea, utatupea part 2.
To wind up, ama let's wind up, eh? Okay. So let's just wind up, eh? But the same. Tupe story moja ya pwani yenye ulimit nini nao magadhe wetu.
Honestly, being the fact that this is the first time I'm here and this is the first time I'm getting to talk about this detail by detail, siwezi taka kuirush.
Detail by detail.
I think we're just gonna have to do a season 2,
Sure. Yeah, part 2.
As
Yeah, we need a part
part 2. Yeah.
very nice.
2.
We are so accommodative.
I think I like that.
Itabidi tu tumefanya part 2.
A part 2,
Juu bado
We will do that.
sure.
hatujaingia sasa penye sasa
We will do that.
Hata mi niko na maswali nyingi sana like
Trimates,
hatujaingia.
we will come with a part 2.
we will do that.
We'll come with a part 2.
We will do that. Today we had a technical issue. We lost like four crew members today. Our camera crew na one
Yeah, manze,
Sorry,
of our hosts.
wa
sorry, sorry,
So
host
sorry, sorry, sorry.
si ati walikufa, wako held up
Oh, Oh, bana jo.
Bedho ukisema lost man.
in some more nini, some family matters and stuff.
Yeah.
So we had to do nini. We couldn't kukosa kufanya hii episode because tunakutambua
Totally.
Lazima tunge show up.
manze. So we had to do it. So thank you so much for coming up to the pod.
Man.
Just
Kabisa.
We appreciate.
ambia watu utatokea nini.
Story jaisha.
Wa promise by the way.
Wa promise juu lazima
Ebu wa promise.
Anytime.
Juu sisi watatuletea sisi ngori.
nitakualika.
Ah, part 2 iko wapi? Wa promise ni lini na
Mlifanyaje mkumaliza story na Kryptic?
Like anytime mmenitaja, anytime I'm available.
Okay.
So Trimates, we will be hosting your DJ hapa, DJ Kryptic, once more, once again for another episode, so that He winds up on his story, then we get to catch up on more interesting stories that he has up. I promise you, Kryptic amekuwa kwa the biggest stages in Kenya you can ever mention.
Yeah, man.
Hata tujaongelea bado.
Muangalie. Hata awards.
Hatujaongelelea, we have
Eh.
Hata awards, tujaongelea awards.
not talked about awards or stuff.
Kwanza nilikuwa nataka kujua how you came up with the word cryptic, man.
How the word Kryptic came.
Manze, let me tell you, if there's a DJ you should keep an eye on, DJ Kryptic, the turntable guru, manze.
Man, guru.
Bana.
Jo.
So one word before tumalizie tunguru, then, you know.
To the tribe mates.
The tribe mates, just literally, I think the best thing to say is just watch out for season 2.
Watch out. That will be the most
It's coming big.
Episode 2.
informative and the most,
Because cheki, sasa hapo ndio paki inaanza kuingia.
engaging. Pake, pake. Actually, it might be the next episode. Unajua.
You never know.
Huwezi jua.
You never know.
Yeah.
Till next time, it has been me, your guy Cultures, alongside the amazing Turntable Guru, DJ Kryptic, the award-winning DJ manze mwenyewe, man.
Oops. Man.
Halo.
Official DJ Mudundo.com.
Hello. Joe,
Kabisa.
Dun, dun, dun.
alongside Mwalimu Pinte.
Man.
Till next time, stay wild, stay stoic. Top shota.
Top, top.
Top top.